Shaitani rajim. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Allah baada ya kuelezea habari za viapo pamoja na kile kilichoapiwa, na baada ya kuelezea ukubwa wa kiapo hicho, akaanza kutaja nyumati ambazo zimemkadhibisha na kuelezea yale ambayo yeye mwenyewe Allah aliwaadhibu nyumati hizo. Baada ya hapo akaanza kumwelezea mwanadamu desturi yake, tabia yake aliyoumbiwa nayo na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma al-insanu, ama tabia ya kawaida ya mwanadamu, tabia ya kimaumbile ya mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, pale atakapompa mtihani mwanadamu huyo Mola wake, fa akramahu, huyu Allah akawa amemkirimu huyu mwanadamu, wanaamahu, Allah akawa amemneemesha mwanadamu. Sawa. Fayaqulu rabbi akraman. Desturi ya mwanadamu alivyo, huwa anasema Allah Mola wangu amenikirimu. Maneno haya hata kama amenasibisha ikramu ile, tafadhul ile kwa Allah tabaraka wa taala, lakini bado haihesabiwi kwamba amemshukuru Allah. Wazi? Fayaqulu rabbi akraman, husema Allah Mola wangu amenikirimu. Wa amma idha mabtalahu, ama pale Allah atakapompa mtihani huyu mwanadamu, faqadara alayhi rizqahu, akawa amempunja riziki yake aliyomkadiria akawa ni ndogo. Fayaqulu rabbi ahanan, huyu mwanadamu husema Allah Mola wangu amenidhalilisha, Allah Mola wangu ameninyongesha, Allah Mola wangu amenipuuza, hakunijali. Hii ndiyo tabia ya mwanadamu aliyoujua. Sasa kabla ya kuja kwa muumini, lakini nukta kuzingatia kwanza kabisa, Allah tabaraka wa taala ameita al-in'am na wa madha al-in'am wa laysa al-ikram, al-in'am wa ghairu al-in'am, yani aksu al-in'am samahu ibtila, kule kuneemeshwa na kinyume na kuneemeshwa, kupunjwa neema, kote kuwili amekuta ibtila. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, ama mwanadamu anapopewa mtihani na Mola wake kwenye neema, akasema wa amma idha mabtalahu, ama pia atakapomtia mtihani kwenye kupungukiwa. Sehemu zote mbili Allah amejalia kuwa ni mtihani. Kwa kupata ni mtihani na kuto kupata ni mtihani. Hii ni nukta ya kwanza msingi ya kuizingatia. Mtu asione kwamba ni furaha kwa sababu kapata, kupata alikopata ni mtihani, na mtu asijione mnyonge kwa sababu kakosa, kule kukosa alikokosa ni mtihani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumzungumzia mwanadamu huyu kuhusiana na neema na mitihani anayompa kwa kusema wanabluukum, na mimi Allah Mola wenu nitakupeni mitihani bilkhairi washarri, fitna, kutokana na mambo ya kheri na mambo ya shari, hayo yote ni fitna. Angalia mwanzoni mwa aya amesema wanabluukum, na mwishoni mwa aya amemalizia fitna. Albala huwa alimtihanu, walimtihanu huwa albala, walbalau hiya alfitna, walfitnatu hiya albala. Tuelewana vizuri? Naam. Aya hii ameianzia na mtihani na amemalizia na mtihani, akasema wanabluukum, nitakupeni mitihani bilkhairi, kwa mambo ya kheri, washari, na mambo ya shari, fitna. Hiyo yote ni mtihani. Sasa maukifu ya muumini inakuwa vipi katika hali katika Sahih Muslim kutokana na hadithi ya Suhaibu ibn Sinani Ar-Rumi radhiyallahu anhu, mzungu huyu katika safu ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepokea riwaya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ajaban li amri almu'min, ajabu lioje kwa jambo la muumini. Inna amrahu kullahu lahu khair, hakika jambo la muumini kwake yeye pande zake zote mbili ni kheri. Walaisa dhalika fi ahadin illa fi mu'min, au walaisa dhalika bi ahadin illa fi mu'min, halikuwa hili la kuwa pande zake zote mbili ni kheri kwake ila kwa muumini.
In asabatu sarra'u shakara fakana khairan lahu, anapopatwa na mambo ya furaha huwa anashukuru na inakuwa ni kheri kwake yeye. Wa in asabatuhu dharra'u, na anapopatwa na mambo ya madhara, sabara fakana khairan lahu, huwa anasubiri na inakuwa ni kheri kwake yeye. Kwa hiyo hapa katika hadithi hii tunafundishwa manhaji ya muumini katika neema za Allah na mitihani ya Allah. Yeye kwenye neema anakuwa anashukuru, kwenye mtihani anakuwa anasubiri, na hili ndilo alilolitaka Mola wetu kwetu katika mazingira haya, wakati wa furaha na wakati wa mtihani. Tumetakwa na sheria, mtihani unapokuja tusubiri ili tupandishwe daraja zetu. Furaha inapokuja tushukuru ili tupandishwe daraja zetu. Yote miwili kwetu sisi ni mitihani. Wazi ya ikhwan? Naam. Katika baadhi ya riwaya imekuja kwa tamko hilo, walaisa dhaka. Tayeb. Pia Allah tabaraka wa taala katika sura Al-Mu'minun anawauliza wanadamu, ayahsabuna annama numidduhum bihi, hivi wao wanadhani kwa yale ambayo tunawakunjulia kwayo, min mali wa banin, katika kuwapa ukunjufu wa mali kuwa ni nyingi na kuwapa ukunjufu wa kizazi kuwa na watoto wengi, nusari'u lahum fil khairat, hivi wanadhani kwamba hivyo kufanya hivyo sisi tunawakimbizia kwenye mambo ya kheri? Kalla bal la yash'urun, sivyo hivyo, hawa hawahisi kwamba sio kheri. Aya hii inatoa uzindushi kwamba asijione mwenye kupata kwamba ye yupo mbele kwa kudhani kwamba huko ni kutanguliza kwenye kheri. Bado kupata ni mtihani kama ilivyokuwa kukosa mtihani. Nafsi zinakiri kwamba kukosa ni mtihani, alaysa kadhalika? Lakini wengi wanaona kupata ni tafadhuli ya Allah juu yao, huku kwenye kupunjwa anaona ni mtihani, huu ni mtihani wa Allah. Lakini akipata anaona mambo yashakuwa safi bwana, na anaanza kuweka taswira katika akili yake, kuanza kujuta kwa nini siku zote hakufanya njia hii ya kupata, na njia aliyoipatia ilikuwepo siku zote, na huenda alikuwa anapita anaiona anaijua, lakini bado Allah alikuwa hakuifungua. Kwa siku atakayopata anaanza kujuta, hivi njia siku zote ilikuwepo, kwa nini nilikuwa sipiti mambo mazuri kama haya? Hapana, siku yake ilikuwa haijafika, na wala Allah hakukukadiria wewe kupata wakati ule. Hapa ulipopata ndio muda wako na ndio wakati wake kile kitu kukupata. Wapi ya ikhwan? Tuelewana vizuri. Sasa hapa watu wanabidi wawe na adabu katika neema na mitihani inayotoka kwa Allah juu ya waja wake. Wanatakiwa wawe na adabu na Allah, na adabu yake ni hii ambayo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuwe tunashukuru katika neema, tunasubiri katika mitihani. Na ukomo wa kusubiri ambao ndio muhimu zaidi, ukomo wa kusubiri haujui ila yule mwenye kusubiri mwenyewe. Lakini kuna miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama sabru inda sidmati alula, hakika subira yenye malipo ni ile pale kwenye tukio, mwanzoni mwa tukio. Sio tukio limetokea alafu kaanza kutukana, ukalaumu, ukalalama, alafu baadaye basi tunafanya subira tu sisi. Hiyo sio subira ya kisheria. Innama sabru inda sidmati alula, hakika subira yenye malipo ni ile pale ambapo limetokea tukio, mtu akafanya i'tiraf kwa Mola wake katika tukio lile, hapo ndipo ambapo atalipwa kutokana na kule kusubiri ambako amesubiri. Mpaka hapo tutakuwa tumeelewana vizuri. Sasa hapa anasema mwanazuoni Abdurrahman ibn Nasir Saadi katika tafsiri yake aya hii, anasema yukhbiru ta'ala, anaelezea Allah mtukufu an tabi'ati al-insan, kutokana na hali ya kitabia ya kimaumbile ya mwanadamu, min haithu huwa, kwa kumzingatia yeye kama mwanadamu na hali yake ya kimaumbile ya kiwanadamu, wa annahu, na hakika ya asili yake huyu mwanadamu, jahilun zalimun, asili ya kimaumbile aliyoumbiwa na Allah mwanadamu ni jahil na ni dhalim.
Hapo hapo nawazindueni kitu. Asili ya Muislamu ni dhalim, ni jahil? Asili ya Muislamu ni dhalim, jahil. Naam, kuna khilafu katika hili. Inasemaje? Sijauliza mwanadamu. Swali langu asili ya Muislamu. Mwanadamu kutupo tutakuja kuelezea. Uliza asili ya Muislamu. Mwanadamu ni dhalimu jahili. Na kuna khilafu ambayo umetaja. Je, Muislamu na asili yake ni dhalim jahil? Asili ya Muislamu ni nini? Na dalili. Asili ya Muislamu ni nini na dalili? Asili ya Muislamu ni bara'atu dhimma. Asili ya Muislamu ni kutakasika kidhimma. Hana dhima kwa kuwa ni Muislamu. Tunaelewana vizuri? Kule kwa kuwa kwake Muislamu. Lakini atakapokuwa amefanya jambo fulani, atakuwa na dhima na jambo lile kwa sababu amelifanya. Ama ile asili ya kuwa Muislamu, bara'atu dhimma. Wazi ya ikhwan. Ama mwanadamu pamoja na khilafu ya ahlul ilmi, Abdurrahman bin Nasir Saadi ameurajihisha ule upande wa kusema mwanadamu ni dhalimun jahilun. Washahidu min dhalika qawluhu ta'ala inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ard wal-jibali faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahulan. Hiyo ndio asili ya mwanadamu kwa wale waliorajihisha upande huu, na dalili yao ndio hiyo. Hakika mimi Allah niliiweka amana mbinguni, ardhini na katika majabali. Amana vitu hivyo viumbe hivyo vitatu vikakataa, tena vikaiogopa amana. Akaja mwanadamu akaibeba amana. Wenzake waliokuwa na uwerevu na kujua miisho ya mambo wakaikataa amana, tena wakawa wamenyenyekea kwa Mola wao kwa sababu wanaiogopa amana. Fahamalaha al-insan, akaja akaichukua maneno mwanadamu, innahu kana dhaluman, hakika asili ya mwanadamu ni mwingi wa kujidhulumu, jahulan, ambapo pia asili ya mwanadamu ni mwingi wa ujinga. Huu ndio wanadamu. Wazi? Sasa hali hii ya asili ya kimaumbile ndio inayompelekea awe na tasarufati hasa kama hivi. Akiwa na neema anajiona yeye ni mjanja, akipungukiwa anajiona yeye ni lofa kuliko watu wote. Wakati kuneemeka na kuto kuneemeka kuko mikononi mwa Allah, na yeye anamneemesha anayemtaka kwa hikma na anampunja anayempunja kwa sababu ya hikma yake. Na haya yote kwa muumini ni kheri, sio shari. Wazi? Hapo akasema Al-Allama Saadi, la ilma lahu bila awaqib. Tatizo la mwanadamu hana ujuzi wa kujua miisho ya mambo. Yeye anakwenda kwenda tu kinachompendezea akakiona kwa macho yake anakipupia bila kujua mwisho wake utakuwa ni vipi. Yadhunnu alhalata allati taqa'u fihi, anadhani ile hali ambayo inamtokea yeye tastamiru wala tazul, anajiona kwamba hali ile itadumu kwake wala itaondoka. Na ndiyo maana Qarun aliwaambia watu wake, innama utituhu ala ilmin indi, haya yote mnaoniona nayo nimepata kwa elimu niliyokuwa nayo. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufundisha katika tukio la wale watu watatu waliopewa mtihani, wengine wakawa na baranga, wengine wakawa na upofu, wengine wakawa na ukoma na matatizo kama hayo. Walipopewa mtihani wakatumiwa malaika kwa ajili ya kwenda kuwaomba, kwa ajili ya kuwaambia kwamba nyinyi mkitaka mpate kitu gani, mtaomba kitu gani. Kila mmoja akaomba aondokewe na hali ile ya udhaifu pamoja na kupata neema kadhaa miongoni mwa neema za wanyama na mifugo mbalimbali. Lakini mwisho wake yule malaika alipokuja mara ya pili kwa ajili ya kuja kuwapa mitihani, wawili katika wale wakajibu alhuququ kathira, majukumu ni mengi. Kama lugha za sasa, naambia jana tumetoka kugombana na CRA, wamechukua chao, lakini wote tunajua kwamba tunakaribia pia mwisho wa mwaka kwa ajili ya kujiandaa na ada za watoto pia. Jamani, kumbuke kwamba juzi tu tulikuwa tuna Ramadhani, majukumu ya Ramadhani, na kesho kutwa kuna Idi nyingi. Sasa tayari watoto wametushughulisha na ada za shule, shughulisha na sikukuu iliyopita na ijayo, hatuna kabisa kitu.
Lugha fupi anasema alhuququ kathira, majukumu ni mengi, lakini ujiwahi kwa kujikumbusha kule wakati ulipokuwa na hali ile mbaya. Wewe wakati ule na hali mbaya, angekuja mtu akakutaka haja, halafu ungekuwa wewe umekwenda kumtaka mtu haja na ile dhiki ulionayo, alafu akakujibu hivyo, ungejisikia vipi? Una haja master, na kuna shida nyingine. Yawezekana kabisa wewe uliojibu jawabu hilo, ukifungulia shida unaweza ukaiogopa kwa ule uzito wa shida ilivyo, lakini ukakimbilia tu kujibu alhuququ kathira. Yule malaika akawapa maonyo, jamani, hamkuwa kadha wa kadha wa kadha. Mimi natoa changamoto kwenye hili, mimi natoa changamoto kwenye hili. Matajiri wote wanaojulikana Tanzania watueleze miaka 30 iliyopita walikuwa na hali gani? Tajiri mkubwa Tanzania anaonekana nani? Bakhresa. Miaka 30 Bakhresa alikuwa na hali gani? Tajiri wa pili unaweza kumsema Ulikom. Miaka 30 iliyopita Ulikom alikuwa na hali gani? Yusuf Manji, sijui mengi, miaka 30 iliyopita walikuwa na hali gani? Na watuambie ukweli, kweli katika familia zao asili walikuwa na mali? Mimi najua kwa yakini wote hawa katika familia zao kama walikuwa na hela ni hela ya kula tu, si vinginevyo. Leo hii anakuja mtu mwenye shida, umeacha kukumbuka ile shida uliyokuwa nayo, unasema alhuququ kathira. Hawakuishi hapo, akasema warathtu hadha almali min qabilin an qabil, nimerithi mali hii kutoka kwenye kizazi, kutoka kwenye kizazi. Yaani baba yangu, baba yake, babu na babu walikuwa matajiri kama hivi. Kwa hiyo hii mali nimeikuta bwana, wewe usione kama watu wana wepesi wepesi, watu wametoka mbali bwana. Hizi mali ni za watu, tumezichunga muda mrefu. Mimi nikifa na bini waachie vizazi vyangu kama mimi nilivyorithi. Kwa hiyo sitakiwi kutumia tumia vibaya mali. Wewe pia unasema maneno hayo, umesahau ulikotoka. Tuelewana vizuri? Sasa hapa kwenye sura hii Allah na makemeo makubwa sana kwa watu hawa, kwa kuambia maneno makali mazito, kwa kuambia maneno kwamba wala tahaduna ala taami miskin watakuluna turatha aklan lamma, na mwanzo akasema bal watuhibbuna almala hubban jamma. Hilo ndio tatizo. Haya yote mnaosema ni kujitetea tu, lakini uhalisia uliopo tatizo ndio hilo. Wapi ya ikhwan? Tayeb, ikifika hapa, kipi kinachowezekana kiimani kukivumilia? Umaskini wa kutupa au utajiri wenye kiburi ndani yake? Sikiliza ndugu yangu, sikiliza. Moyo wako unatamani utajiri, lakini ufahamu sasa hivi swala za jamaa zikukosa, na kama zinakukosa ni bahati mbaya sana. Tena moyo wako unakuuma, huna sababu ya kukosa swala ya jamaa. Sasa hivi ikitokea hizi bid'a walizozusha kwenye misikiti ya Uislamu sasa hivi, kila baada ya swala mchango, mnajitolea sana. Elewana vizuri? Kama umekosa mchango wa alfajiri utaenda kutoa magharibi au isha au muda mwingine, na hata kama upo kazini utaenda kutoa katika misikiti ya makazini huko, na waombaji pia wapo natoa. Sawa? Huna kikwazo cha mtu kuja kukueleza shida yake kwa sababu ana shida. Na hali kama hizo ambazo za upungufu zaidi. Ndugu yangu, ukipewa mtihani wa kupewa mali, mtihani wa mali unakuja na ujumbe wa mali. Ujumbe wa mali, vikao inabidi ukavifanyie White Stand Hotel. Tunaelewana vizuri? Je, kule kuna adhana? Muda wa swala umefika, pana adhana? Tunaelewana vizuri? Hakuna adhana kule. Na wale utakaokuwa umekaa nao kwenye vikao vya kujadili mabiashara makubwa, utawaambia jamani, niacheni muda nikaswali kidogo. Wao katika nidhamu zao za biashara hakuna kitu kama hicho. Sasa muda uliokuwa nao na mazingira uliokuwa nayo, wewe una itirafu kubwa na Mola wako na unajua haki za Mola wako, lakini ukitoka hapo bwana, utaanza kujibu majibu kama haya: alhuququ kathira warathtu hadha almali min qabil an qabil. Kabichi huko hapo. Halafu sasa mwisho yote uhai wenyewe uliobaki miaka mingapi? Ndiyo kweli unamwandalia Abdul Karim awe na nyumba ya kurithi, unamwandalia mdogo wake Abdul Karim kadha wa kadha wa kadha, lakini haya yote, je, wewe ni cha kwako hicho unachokiandaa? Cha kwako ni kile ambacho umekitumia kwenye kheri. Ikiwa unachokiandaa ni cha kwao kina Abdul Karim wao, cha kwao wao, sio cha kwako wewe. Cha kwako wewe ni kile ambacho umekitumia kwenye kheri utakachoenda kutumia mbele ya Allah siku ya Kiyama. Tumeelewana vizuri kwanza? Kwa hiyo hali hii ya umaskini, hali ya kuwa unashukuru ni bora Kuliko hali ya utajiri, hali ya kuwa utajiri unakuja na ujumbe mzito wa ima kufuru ya moja kwa moja, ama kama sio ukafiri wa moja kwa moja, unakuwa na kibri kwa Mola wako aliyokuruzuku, unakuwa na kibri kwa waja wa Mola wako. Umeelewana vizuri?
Kwa tunakia darasani kama hivi
Ni tajiri gani hapa darasani? Unamjua? Na sio darasa hili. Tafuta darasa zote kwamba kuna mtu tajiri kakaa darasani.
darasa kama tajiri hawana.
Hata darasa za matajiri kwa matajiri, maana labda wakiingia humu wataombwa sana. Basi wafanye darasa za matajiri kwa matajiri. Sababu kuna watu wengine wana kijiwezo kidogo wamesoma, wakawafanyie dawa hao. Wapi? Muda huu hawana bwana.
Tajiri anasema kwa kuwa ameshajua tayari atakaa darasa. Ameshajua umuhimu wa darasa.
Wala usiombe mtihani.
Na zenyewe zisiingie.
Naam.
Na zenyewe zisiingie.
Hizo mali zisiingie.
Zikiingia inshallah mimi na wewe.
Sisi tunaheshimu hiyo inshallah.
Na ndio cha kuheshimu.
Sisi tunashindwa kukosoa sababu tunaheshimu hiyo inshallah naweka. Tunaheshimu, lakini ingekuwa kuna mfano wenzako waliotangulia ili tuone wewe ni kigezo.
Je, walikuwa wanasoma kama sisi na kupata makemeo kama haya.
Kabichi, sikiliza. Allah tabaraka wa taala anatupa waadhi kutumbusha. Anasema hivi, faminhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw. Wapo miongoni mwao ambao walimpa ahadi Allah, laiti kama Allah utatupa katika fadhila zako, tutatoa sana sadaka na tutakuwa miongoni mwa waja wema. Allah sema baada ya kuwapa bakhilu bihi, kwanza walifanya ubakhili, halafu kisha watawallau, wakafanya jeuri. Hii ni mifano tunatolewa na Allah ndani ya
Historia yetu nani kwa simu. Kuna sahaba mmoja, siku moja alikuwa anasali jioni. Kuangalia ile neti aliyoweka, ikabidi akalia sana.
Abdurrahman bin Auf.
Akalia sana akasema, yaani wenzangu hawakuwa katika hali isije kuwa mimi Allah akanilipa hapa hapa.
Abdurrahman bin Auf. Sio hilo tu, mwenendo wa masahaba walikuwa wanakimbia mali. Wanakimbia mali, ndio maana Allah aliwapa mali. Sisi tunazikimbiza mali, ndio maana tuzipata. Zama za Umar bin Abdul Aziz ndani ya mji wa Madina, panatafutwa mtu wa kupewa zaka hakuna. Hebu angalia tunavyohana zaka za matajiri. Halafu kila tukipewa hazina manufaa. Sijui pesa hizi zinatokana na nini. Sitaelewana vizuri. Mpaka inafikia wakati kuna sababu tulikuwa tunapa mitaji kutokana na nini zaka za matajiri. Basi bwana, kabla hujampa mtaji, ilikuwa anaweza akakaa miezi 6 hajaja kukuomba. Kwamba shehe bwana, leo hali ngumu sana. Lakini ukimpa mtaji tu miezi mitatu baada ya kuja kwa Ramadhani, ambaye shehe, bwana nifikirie kwenye zaka ijayo kwa sababu ile biashara uliyofanya naona basi sasa hata hela kula ni mtihani. Hizi mali sisi zina mtihani gani? Kabichi. Mimi nakuhusieni pamoja na kuhusiana nafsi yangu. Salama la yuadiluha shay wal maasi la tujarrab. Salama ifanana na kitu chochote na maasi hayajaribiwi. Usijaribu maasi. Usijaribu kabisa kufanya maasi kwa sababu huna amana ya uhai wako. Wapi ya ikhwan? Masahaba bwana wao kwa sababu gani unajua walikuwa na dini? Wao dunia walikuwa wanaifanya kwa sababu wapo na dunia. Yaani pale dunia inapowakabili pale ndio wanaifanya dunia, wakitoka hapo wanaiacha dunia wanatafuta ibada. Masahaba walikuwa wanakwenda kupika ndio wanakumbuka kuosha vyombo. Sio vizuri. Wanakwenda kupika ndio wanakumbuka nini? Hawana kabati la vyombo. Hawa watu walikuwa na maisha mazuri sana kiimani. Angalia, sahaba amekuja nyumbani amefunga na mke wake anajua amefunga. Anafika nyumbani anauliza kuna chochote? Bibi anaambia ngoja nikakutafutie kwenye konde hapo shambani kidogo. Shamba lipo. Shamba lipo. Na huyu bibi yuko nyumbani. Lakini naye labda ameshughulishwa na tilawatul Qur'an, kashughulishwa na mume amerudi, ambaye wewe nini bwana umekaa tu nyumbani bwana hata kuandaa futari. Aambiwa subiri nikakuangalia hapo kidogo nikatafute chochote labda nije nipike muda huu wa kufunga. Ndio maana hawa wakafunguliwa dunia kwa sababu dunia ilikuwa haina maana kwao. Sisi tunakimbizana dunia ndio maana tuipate.
Wewe angalia yule mtu ambaye alikuwa hana, angalia majukumu anayokuwa nayo baada ya kuwa nacho, na majukumu haya kiasili kila alicho nacho kinamtosha kutumia pale alipo mpaka anakufa. Lakini kwa sababu mitaro tayari ishafunguka, hapa pana China, hapa pana nini wanaita nini, pana Dubai, hapa pana mji mmoja wa kibiashara pia huo, naenda kuchukua matairi huko Hong Kong, sio wanaita nini, China tushahitaji almuhimu Thailand, katika miji mikubwa ya biashara hiyo Thailand. Huku kuna kadha, huku kuna kadha, basi mifereji imefunguka kila siku. Biashara ulionayo ina maingizo ambayo ukipiga hesabu kwa mwezi unaweza kuwa unaingiza milioni 20 faida kwa mwezi. Lakini unatafuta biashara ambayo itakuwa inaingiza milioni 50. Wakati huo hii unapiga hesabu ya milioni 50, tayari ushaweka taswira ya jumba unataka kulijenga baada ya miezi 6. Sasa unaona vizuri? Hii nyumba niliona, wengine wanazungumza matamko au kuhifadhi, anasema mimi siwezi kujenga nyumba kama hii. Hiyo nyumba anayosema hivyo katika mtaa mzima wanaipigia mfano nyumba yake. Anasema siwezi kujenga nyumba kama hii. Nilikuwa nenda Kinyerezi siku moja nikaonyesha jumba moja la kifahari la kamanda mmoja wa jeshi. Anasema ustadhi, nilikuwa na mtu mmoja ndio sasa unaona ile nyumba. Ile nyumba ilivyoisha katika sura kama ile, mwenyewe alipokuja akaiangalia akasema fundi amekosea, akaishusha chini yote, akaanza kujenga tena. Hilo jumba ukiliangalia unaweza kusema hapa labda ni nyumba ya waziri mkuu. Unapanga kitabu atakuja kukaa hapa. Alipokwenda akaikagua akaona yule fundi kontrakta aliyompa amekosea, akaishusha yote akaijenga tena upya. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Sasa katika mazingira haya kabichi hivi tunataka nini hapa? Naam, anasema al-Alama Saadi, anasema wayadhunnu anna ikrama Allahi, huyu mwanadamu anadhani ile ikramu ya Allah juu yake fi dunia, bila alivyomkirimu ndani ya dunia, wa in'amahu alayhi, na kule kumneemesha ndani ya dunia, yadullu ala karamatihi wa qurbihi minhu, kunajulisha kwamba yeye ana karama fulani. Wale watoto wa kiuni shedudu wakipata wasemaje? Ah, mimi bwana kijukuu cha mtume bwana. Wana lugha zao za mtaani kuna wanasema sisi bwana vijukuu vya mtume bwana, ndio maana anapatikana mambo kama. Kwa hiyo ile lugha kijukuu cha mtume, mjukuu wa mtume kiasili ni sharifu. Mjukuu wa mtume kiasili ni nani? Sharifu. Ambapo sharifu huyu kisheria hatakiwi ale sadaka, lakini huyu kijukuu cha mtume hiki watakuluna turatha akla lamma watuhibbuna almala hubban jamma. Haya ndio mazingira tulionayo. Anadhani kwa ile ikramu ya Allah iliyopo juu yake kwamba yeye ni mtukufu, ndio maana akastahiki kupewa kila alichokipata, na akawa anamuona yule aliyopo chini yake kwamba ana makosa fulani aliyoyafanya, ndio maana akawa amepunjwa kiasi kile alichopunjwa. Na hii ni dhanna sawi billahi rabbil alamin, ni dhana mbaya, kwa sababu Allah katika utoaji wake hana ubia na mtu yeyote, na katika kupunja kwake hana kisasi na mtu yeyote, isipokuwa ni katika tasarufati zake za ufalme wake. Kwa pamoja mpaka hapo eh? Naam. Baada ya aya hiyo Allah tabaraka wa taala akasema, kalla, sivyo hivyo anavyofanya. Hiyo ni dhana mbaya kwa Mola wake, bal la tukrimuna. Miongoni mwa sababu zinazopelekea Allah kukupeni mitihani ya kuwa na neema nyingi na kukupeni mitihani ya kukosa neema ya mali nyingi. La tukrimuna al-yatim, mna tabia nyinyi hamtaki kuwakirimu mayatima. Shadudu, kuna alaka gani ya kupata na kutokuwakirimu mayatima? Ina maana ya kwamba huyu aliyopata na kosa lake la kupata ni kutokuwakirimu mayatima, huyu kupata kwake ni shari kwake. Ina maana amefanya kosa na Allah akamfungulia. Idha raaita Allah, katika Musnad ya Imam Ahmad anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya ma yuhibbu ala ma'asihi fa'lam annama huwa istidraj. Ukiona Allah anampa mja katika dunia vile anavyovipenda, hali ya kuwa anafanya maasi, basi ujue huko ni kuporomoshwa daraja. Akasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuendelea na hadithi hii, mwishoni akasema Aya ya Allah tabaraka wa taala, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun faqutia dabiru alladhina zalamu. Tuelewana vizuri? Naam. Anasema katika kauli ya Allah, falamma nasu ma dhukiru bihi, walipodharau na kupuuza yale waliokuwa wanaonywa kwayo, fatahna alaihim, sio fatahna lahum, fatahna alaihim, tukafungua dhidi yao abwaba kulli shay, milango ya kila wanachokitaka, ili waendelee kufanya tamaji katika maasi, kwa sababu kila kitu wanacho. Akhadhnahum baghtatan, tukawakamata ghafla, faidha hum mublisun, tamaki wakawa wameangamizwa. Sawa. Faqutia dabiru alqaumi alladhina zalamu, ikawa ndio umekatika ule mwendelezo, ile kamba ya watu waliozidhulumu nafsi zao. Hii ndio hali ambayo yupo nayo yule mtu ambaye anafanya maasi na Allah anamfungulia. Wasidhani nusari'u lahum fil khairati, kalla bal la yash'urun, wasidhani tunawafanyia haraka kuwapeleka kwenye kheri, hiyo ni shari kwao. Wazi ya ikhwan? Naam. Sasa hapa Al-Alama Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi ana lugha moja nzuri hapa kisheria katika kipengele hiki, kwa kauli yake pale aliposema yani antum la yani kalla bal la tukrimuna al-yatima, alaysa kadhalik? Tayib, anasema al-Allama Ibn Uthaymeen, yani hapa Allah anakusudia antum idha akramtumullaha, antum idha akramakumullahu azza wa jalla, nyinyi viumbe pale anapokukirimini Allah mtukufu binni'ami, kwa neema nyingi mbalimbali, la ta'tifuna ala almustahiqin, nyinyi mna tabia hamna hatfu kuwaunganisha wale wenye kustahiki, lilikrami, kwa ajili ya kuwakirimu, wa humu yatama, wale wenye kustahiki ni mayatima. Falyatimu huna, yatima hapa kwenye aya hii ya Allah ismu jinsi, ni neno linalokusudia jinsia ya mayatima kwa ujumla wao. Laisa almuradu yatiman wahidan, haikukusudiwa yatima mmoja, bali jinsi yatama. Nyinyi mnalaumiwa wenye mali, mayatima wanahangaika mitaani, mayatima wanahangaika majumbani, nyinyi mmekaa na mali zenu, hamtaki kujali. Akasema Al-Allama Ibn Uthaymeen, wal yatim qala al-ulama, ama yatima wanasema wanawazuoni, na hili neno Allah akinikumbusha nitakuuliza ma taarifu yatim, wazi? Nakuuliza ma taarifu al-yatim. Anasema Ibn Uthaymeen, huwa alladhi, ni mtu ambaye mata abuhu, kafiwa na baba yake mzazi, kabla bulughihi, kabla ya kufikia balighi, min dhakarin, sawa sawa, au ni wa kiume au untha, au ni wa kike. Wa amma man matat ummuhu, ama yule mtoto aliyofiwa na mama yake, falaisa biyatim, katika lugha ya kisheria huyu sio yatima. Mimi hapa naongezea neno moja ambalo nimelitoa kwenye tafsiri ya maneno ya Ibn Taymiyyah. Aliyofiwa na baba yake wa zinaa sio yatima. Umezinduka na ile? Sasa wale wanaojishughulisha na mayatima wachunge hili. Ni kweli amekufa mlezi wake alikuwa anamlea, ambaye alikuwa anamuita baba yake, lakini chimbuko lake huyu bwana sio baba yake mzazi, ni mtoto aliyomzaa kwenye zinaa, mkamchukua kwa lugha tunalea yatima. Huyo sio yatima kisheria, na wala hampo kwenye hesabu ya kuwa mnalea yatima, kwa sababu sio yatima kisheria. Unaeleza vizuri? Akasema al-Allama Ibn Uthaymeen, wa qawluhu al-yatim, pale aliposema yatim, yashmalu al-faqira min al-yatama. Na faida hii muhimu sana nichukue, inakusanya mafakiri katika mayatima, walghanii min al-yatama, pia inakusanya matajiri katika mayatima, liannahu, kwa sababu hali ilivyo, yambaghi al-ihsanu ilayhi wa ikramuhu, inapasa kumfanyia ihsani mtoto huyu na kumfanyia ikram, liannahu nkasara qalbuhu bifaqdi abihi, huyu amevunjika moyo wake kwa kumkosa baba yake.
Wa man yaqumu bimasalihihi, na amevunjika moyo wake kwa kumkosa yule aliyekuwa anamsimamia maslahi yake. Fa ausa Allahu ta'ala bihi, Allah akatoa wasia kwa mtoto huyu, hata yazula hadha alkatar, mpaka uondoke mvunjiko huu alladhi asabahu, ambao umempata. Nukta hii ni kwamba usijali yatima fakiri. Yatima hapa anakusudiwa hata kama yatima tajiri, na kuna makemeo makubwa kwa mayatima matajiri. Innal ladhina yaakuluna amwala alyatama dhulma, yatima tajiri huyu. Kwa hiyo ihsani, miongoni mwa sura za ihsani za yatima tajiri ni kumhifadhia ule utajiri wake, usidokolewe, usifisidiwe na watu wenye tamaa, kwa sababu Allah anasema innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma, wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wa min huna aklu amwali alyatim kabira min alkabair, kwa sababu Allah anasema wasayaslawna sa'ira, kula mali za mayatima ni katika madhambi makubwa, kwa sababu Allah ndani yake ametoa ahadi ya kwenda wapi? Motoni. Masahaba waliposikia hivi wakaenda kumuuliza Mtume, wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza kuhusiana na mayatima. Makemeo yenyewe ndo hayo. Hivi bwana, bora huyu yatima awe na chungu chake, awe na kitanda chake, awe anatumia mwenyewe vyake. Tukichanganya mali yetu sisi na mali yake itakuwa balaa, na tushaambiwa motoni. Kwa hiyo akaenda kumuuliza Mtume na Allah kanukuu, wayasalunaka anil yatama, wanakuulizia kuhusiana na hukumu za mayatima. Qul islahu lahum khairu, waambie kuwafanyia wao islah, hilo ndiyo kusudio la sheria. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum fi din, hata kule kuchanganyika nao kwa ajili ya huduma zao, hawa ni ndugu zenu katika dini. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, kwa sababu Allah anajua mwenye kutengeneza na yule aliyekusudia kuharibu. Mimi kuna nukta moja msingi nataka niusie. Hivi wake zenu mmewaandaa kwa ajili ya kukaa na mayatima? Sababu kiasili kisheria mayatima wanalelewa majumbani, sio kwenye majumba ya mayatima. Hiyo ndio sunna ya Mtume. Wewe unataka yatima mlee nyumbani kwako, ndivyo sababu imekuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilul yatim kahataini, mimi na mlezi wa yatima siku ya kiyama toka kama vidole hivi viwili. Imekuja lafzi nyingine ya hadithi, sharru buyuti almuslimin alladhi fihi yatim wa khairu buyuti alladhi fihi alyatim yusau ilayhi wa khairu buyuti almuslimin alladhi fihi yatim yukramu ilayhi. Yani bora nyumba za Waislamu ni ile ambayo ndani yake kuna yatima anayokirimiwa, na shari ya nyumba za Waislamu ni ile ndani yake kuna nyumba za yatima kuna ndani yake unalelewa yatima alafu anadhalilishwa, ananyongeshwa. Hadithi ni dhaifu, pamoja na kwamba mwishoni mwake imemalizia na maneno haya, ana wakati yatim kahataini. Kipengele hiki ana wakati yatim kipo ndani ya sahihi, ama kipengele hiki cha mwanzo kipo ndani ya Musnad ya Imam Ahmad na sanadi yake ni dhaifu. Wazi ya ikhwan? Tayib. Sasa mimi nauliza swali, kwa sunna hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, je, mmewaandaa wake zenu kukaa na mayatima? Abu Yusuf, waweza ukawa umeathirika, Allah amenyanyua imani yako kwenye darasa hili, ukaangalia ukampata yatima ukamchukua ukampeleka nyumbani. Je, mkeo ameandaliwa kukaa na yatima? Yawezekana uchukua moto unaopeleka nyumbani. Nikisema hivi sina maana kuwakatisha tamaa watu kuwalea kwa nani mayatima, lakini wallahi na hapa kwa jina la Allah, wewe mwenye kuchukua yatima lengo lako zuri kabisa, lakini chunguza, angalia uko nyumbani, huyu mke wako anamfanya vipi mtoto yatima. Unaweza ukajuta ukasema, mimi sasa basi namtoa yatima, sirudi tena kuchukua yatima. Inaweza katikia wakati amwambia maneno makavu makavu, vione vile hamna sehemu zenu za kukaa mpaka mnakuja kujaza jaza nafasi kwa watu. Ya subhana. Katika nukta hii Allah anasema maneno yenye kukwangua moyo, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida, na waogope wale ambao lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, hata wao watakapokufa wangeacha nyuma yao watoto wanyonge dhaifu, khafu alayhim, wakawa wao wanawaogopea, au watoto wengi wakawa wanaogopea kwamba tunaondoka duniani, lakini watoto wangu sijui itakuwa vipi. Falyattaqullah, wamuogope Allah kwa watoto wa wenzao, waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno ya sawa. Haya maneno si ya sawa. Abu Yusuf huko hapo, haya maneno si ya sawa. Unaona vizuri na uovu. Na Sura Nisa, Sura Nisa, Sura Nisa, haya za mwanzo tu kabla hajafika ya 30. Tumeelewana vizuri eh? Haya ni mazingira ambayo inabidi uchunge. Wewe lengo lako zuri, lakini hawa wake tulionao hatujawaandaa kwa ajili ya ibada hizi. Wapi kwa? Lakini maana yake shedudu ndio basi usichukue mayatima nyumbani. Naam. Au ifikie wakati ima wa ima, muda wa kuwa mama shaita jeuri, basi bora atokee yatima abaki. Abu Khalid asema. Aha, Abu Yusuf. Naam. Kabla ya huko bwana, mimi nimeuliza swali nataka jawabu. Nimesema hivi, muda wa kuwa ushakusudia kheri na Allah amenyanyua imani yako kwa kufanya ibada, raha ya kulea mayatima. Mke ndio kafanya balaa hili. Sasa je, hukumu yake ima mtoto yatima au mke? Kwa kama kaleta jeuri mke, toka mke abakie mtoto yatima. Leta mama mwingine. Ndio hivyo. Abu Yusuf anasema naam. Huyu wa pili unaomleta zaidi ya yule aliyotangulia. Unamtoa huyo tena unamleta mwingine.
Wewe ni swaga swaga.
Lakini sasa Abu Abdul Karim aliyenyewe ndio hivyo tunasema.
Ni kuwaleta, yani kama ulivyosema, ni kuandaa wakina mama wenyewe au wake zetu, kuandaa, kwa sababu hata sisi hatukuwa namna hii zamani.
Hata Abdul Karim pia anamshinda huyu mama aliyekumbali. Abdul Karim tu Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Alimu jamani, maudhui hii ni ya hatari na kijamii kuna makosa yanayofanyika, na usione kama unafanya dawa au unafanya jambo la dini kuhamasisha kujengwa nyumba za mayatima. Unatakiwa uhamasishe watu walee mayatima. Hizi nyumba za mayatima kuna ustadi mwingine mpaka unakera. Mimi nina haraka na nyumba moja ya mayatima, pia nina haraka kawia wasika na kikundi cha takwa kinacho nani na mayatima. Na naomba mnielewe kitu kimoja jamani. Hapa nataka nielewe kitu kimoja. Nyinyi inawezekana mnajua takwa mnavyojua nyinyi. Hivyo mnavyojua nyinyi na dosari zao mimi sijui. Nilichokifanya nimeongea na mwenyekiti wa takwa hapa darasani, Ukhti Salha. Sawa? Nimeongea na naibu wake hapa darasani, Ukhti Nuru. Tuelewana vizuri? Na wao wakaniomba kwamba wanataka miongozo ya kisheria katika kikundi chao cha takwa. Tuelewana vizuri? Nikawapa wakanipa, nikahoji wakanioji, tukaenda sambamba. Na mimi nikakubali nitakuwa ninatoa miongozo ya kisheria na wao. Sasa kama kuna dosari inajulikana nisijui. Lakini cha msingi mimi nina haraka na kile kikundi cha kina mama cha takwa na shughulikia mambo ya mayatima. Na muondoko wao wa mwanzo ni kwamba mayatima walelewe wapi? Majumbani kwao, na wao wanawasaidia mayatima kwa wapi? Majumbani kwao, sio wapi? Mbele za watu. Tutaelewana vizuri. Na niliona kwenye gazeti la Kisiwa hivi karibuni mwenyekiti kapigwa picha, na picha ile ilikuwa amepigwa kabla ya kukutana na mimi. Na mimi nilipokutana nao niliwaeleza uharamu wa picha na uharamu wa kufanya biashara katika nembo ya nini? Ya dini. Tuelewana vizuri? Aiyo. Kwa hiyo mkiona dosari yoyote, watu watakuwa jamani, tuko nao eh? Wakina mama watakuwa tuko nao, tena ni Ahlus Sunna wal Jamaa, bali kwa neema ya Allah iliyopo miongoni mwa wanafunzi wetu wa kike wale watu watakuwa. Tuelewana vizuri? Wanasoma dawa salafia na wao kwa sasa hivi wanajiita masalafi. Tuelewana vizuri? Sasa sijui wamekuta jina liko tayari wakaliokota wakalibeba. Almuhimu wana dhahiri ya kheri na tunaendelea kunasiana nao. Lakini pia mimi na haraka na kituo kimoja cha mayatima, lakini wallahi mpaka dakika hii nina wenzangu nashirikiana nao, ndio bado wananipanipa moyo kuendelea kushirikiana nao, lakini nimechoka, sitaki hata kuwaona. Si mayatima, ile nyumba ya mayatima kule sina haja hata kuiona, sitamani hata kuiona, nasikia dhiki hata kwenda. Kwa nini? Kwa sababu mambo yaliyomo humo, a'udhu billah. Na mara nyingi tunajitahidi kukaa na yule mama mwenye ile nani, tunampa nasaha, lakini laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi.
Ungesikika laiti kama ungekuwa unamuita mtu ambaye ana uhai, lakini tatizo unamuita ashakufa. Maiti anakuitika. Yanatokea tunaenda kuna mnasi yule mama, bwana tufanye hivi tufanye hivi, lakini kesho tutakuja kuona jengine kubwa zaidi kuliko. Sasa ubakia na ile sura kwamba sababu ni mayatima na wanakubali kuja darasani, tuna mwalimu kwa tumempeleka, basi labda tutaraji kwa hawa watoto kitakachotokea. Lakini watoto wenyewe nao siku mbili tatu ukija, kama kiongozi wao ni mbaya, unamkuta mtoto yatima alikuwa na mwelekeo mzuri, sasa hivi anavaa kijiguo kimesha, unamkuta anatoka shuleni kijiguo kipo humu, wa kike. Sasa hali kama inakatisha tamaa. Hii ni changamoto kubwa sana ipo kwenye jamii kuhusiana na mambo ya mayatima. Lakini Musa ya Aba Umair, inashindikana vipi bwana kukaa na yatima nyumbani? Allah akupe tawfiki. Au yupo tayari? Allah akupe tawfiki inshallah. Naam, Islam. Tuongeze?
Mimi bwana, jambo moja kwa ajili ya jambo kuhusiana na yatima, kwamba jambo hili ni geni kama ilivyokuwa baadhi ya mambo. Kwa mfano, katika jamii ya Kiislamu kuna hili swala la ukoeza, yani katika malezi yani ya Kiislamu si swala ambalo watu yani dada zetu au hata watoto, labda kwa sisi kama hivi kwamba tutawalea watoto na kuwafahamisha dini, kwa sababu si jambo limeeleweka katika jamii ya Kiislamu kwamba maana unakuta mtu anasema bwana, ni kweli bwana anataka mkubwa, lakini sio akaolewe ukuweza, yaani kuonyesha kwamba ni jambo ambalo halipo katika jamii ya Kiislamu.
Labda hapo hapo labda kidogo nichangie. Kwanza kabisa kuunga mkono kwenye mtazamo wako. Kweli hii ni fiqh ambayo inabidi itiwe nguvu ieleweke. Lakini pia kwa upande wa pili, mimi Allah akijalia kama nabii muaji ni wewe Abu Ruqayya, unakuja kuoa, mimi nakupa binti. Lakini Abu Ruqayya anakuja mtu kuoa, tayari huyu binti anataka kuja kumuoa ni mke wa 16 toka ameanza kuoa. Na anakuja kuoa kwako huu mwaka huu, tupo mwezi wa 9 miladi, au tunamalizia mwaka wa Hijri, sawa? Huu mwaka wa Hijri mwaka 1433 ameshaacha wanawake watatu. Anakuja kuoa huyu kabisa, unampa mke. Sasa hii ni changamoto, lakini kwa ujumla wa mafundisho ya dini, yapo vile vile. Abu Yusuf anataka kusema bwana wake ndio wenye matatizo. Sasa wewe unaenda kuoa wanawake wenye matatizo tu, inaonekana wewe pia una matatizo, ndio maana endelea Abu Umair
Kuna hapo sheikh anafanya idafa kwa Hussein kwa Hassan
kwa Hassan. Kwa hiyo ni sunna.
ndio hiyo
Ndio Hassan ameoa wanawake kama 100. Je, tunauliza hiyo ni sunna?
wala kwenye idafa kwa Hassan.
Naam, wakisema kwa Hassan, Hassan najua ni sahaba. Kwa hiyo je, tuhukumu kwamba ni mwenendo wa masahaba huo? Kosa hiyo ni khata, sio sahihi. Sio sahihi, haukuwa mwenendo wa masahaba. Naam, Abu Umair, endelea.
Nilichokuwa nakusudia mimi kwamba jambo hili inabidi lifahamishwe, yani inabidi lifahamishwe kuhusiana na malezi ya mayatima kwenye jamii kama hivi ambavyo nimegundua kwamba na mimi nayo kuwa ni mambo ambayo yamesahaulika. Yaani kuna mambo ambayo tumeshughulika nayo zaidi kuliko mambo mengine, kama hayo mambo ya kukaa na yatima kwamba jamii ni kuingilia kwa jambo hilo. Kadhalika hilo jambo la mabinti, yaani wadada zetu, kama ilivyokuwa kwamba wao hawafahamishwi kwamba swala la kuweza ni jambo la wajibu kama vile ilivyokuwa mambo ya wajibu mengine, kwamba hakueleweka yani kwa jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo nadhani
Barakallahu fika, mchango mzuri, mchango mzuri. Lakini pamoja na tambia niliyotoa, na mimi nimeshawahi kuambia baadhi ya wanafunzi, nikaambia kwa sasa nikisikia umeacha mwana, umeacha mke, bila sisi walimu zako kushiriki kwenye hilo, ukajua tatizo, basi ujue tunakufukuza darasani. Hatutaki tukuone wapi darasani. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo limeleta madhara makubwa sana kwenye darasa. Hawa wakina dada ambao tunawasema hapo na hali kama hiyo, ni kweli wanafikia katika hatua kama hiyo kwa sababu hawataki kuchezewa chezewa. Mimi nilisikia wakati kuna mmoja wa wanafunzi mwingine, acha yule niliyompa maneno hayo, nilio kumuuliza mmoja wa wanafunzi, nikamwambia hivi hivi, mimi ninawezaje kuacha mwanamke kepesi namna hii? Alijibu kwamba ustadhi bwana hajakukuta. Akasema ustadhi hajakukuta. Lakini jamani, hebu tuambiane ukweli, wake wenyewe ndio hawa tulionao, ndio hawa, hakuna watoka mbinguni eh? Ni hawa tulionao. Hivi jamani, Kinachofanya watu wasiache ni kwa sababu ya kutokutaka kuacha au kwa sababu ya subira? Naam. Ukiambiwa mikiki mikiki iliyoko majumbani humu, mikiki mikiki iliyoko majumbani humu, watu wanaona tu vitu kuacha hii na mimi shehe. Umeona nitakuwa nafundisha nini kwa watu? Jamani, nasema umusabu hivyo hivyo. Taratibu. Almuhimu, yani picha mfano. Lakini ukweli uliopo kwamba wanawake wenyewe ni hawa hawa na mitaa waliolelewa ni hii hii, jamii zao ni hizi hizi, tabia zao ni zile zile, wote hawana tofauti. Yaani ni mfano wa kile kisa kinachosimuliwa kwamba mtu keshati bwana na mke wake huko, aenda kwa Omar, anamkuta Omar yupo na kazi ya nzito zaidi na mke wake. Picha ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo. Sasa watu wanachunga mipaka ya kisheria kwa sababu umeamaki unamwacha huyu, halafu anayekuja yuko vipi? Ni moto mkali zaidi kuliko huyu, ni moto wa kifua. Tuelewana eh? Sasa utaacha wangapi? Tuelewana ikhwan. Sasa tumche Allah, tuchunge mipaka, halafu tuzingatie miisho ya mambo. Usio unafanya tu kama unafanya afu watu
Wengine wajao wataogopa.
wasio idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu yaqulu rabbi akramani wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla, hivyo hivyo anavyodhani mwanadamu. Sawa, ile ikramu ya Allah amekupa kwa ajili ya mtihani, na ile kuidhibiti riziki ameidhibiti kwa ajili ya mtihani, lakini akajalia miongoni mwa sababu zake la tukrimuna al-yatim. Ina maana kwa mujibu wa aya hii, katika ikramu ya aitam kuna zidisho mali, na kawaida ya mali desturi yake inapotumika katika ujuhu khairi inazidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ma naqasat sadaqatun min mali bal yazdadu wa yazdadu wa yazdadu, haikupunguza sadaka. Sadaka inatolewa haipunguzi chochote katika mali, bali mali huwa inazidi inazidi na inazidi kila inapotolewa sadaka. Unaelewana vizuri? Kwa hiyo hapa Allah akasema bal la tukrimuna al-yatim, sio hivyo, tatizo lenu nyinyi hamtaki kuwakirimu mayatima. Nadhani tulishia hapo. Naam. Pia akasema Allah wala tahaduna ala ta'ami al-miskin. Hapo ndipo tunapoanzia eh? Wala tahaduna ala ta'ami al-miskin, na wala hamuhimizani baadhi yenu kuwahimiza wengine ala ta'ami al-miskin, katika kuwalisha maskini. Ni vipi Allah atawakunjulieni wakati tayari mlipokunjuliwa mlikuwa mna haki za watu kwenye mali zenu, alafu hamkutekeleza haki zile na bado mnataka kuendelea kukunjuliwa, inawezekana vipi? Tumeelewana vizuri kana kwamba Allah anafanya taubikh kwa mtindo kama huu. Haiwezekani muendelee kukunjuliwa kwa sababu mnapewa si kwa ajili yenu tu, ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya wanaozunguka katika wale muhtajini, lakini nyinyi hamtaki kuwasaidia wale wenye haja. Kwa hiyo kama hamtaki kuwasaidia, basi hamna haja ya kupewa. Wapo. Katika nukta hii Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ile hali ya kuwakumbuka wenye haja ni sababu ya yeye kukunjua riziki zake, na hata kama atatoa riziki zilizokuwa kati na kati, lakini bado zitakuwa zina baraka muda wa kuwa zitakuwa zinawagusa wastahiki. Lakini kuendelea watu kubana walichonacho, wale wenye njaa wenye shida wakaendelea kupata shida zao, basi ni sababu ya kuporwa wale waliokuwa nacho, kwa sababu hawawajali wale wasiokuwa nacho. Pakashereheshwa, pakawekwa sheria ya mambo ya zaka ambayo ni haki ya wajibu, sio hiari ya mtu. Na angalia unaopewa ni hawa ambao wametajwa katika hali maskini na yatima. Kwa pamoja hapo. Al-Allama Saadi alipokuwa anaeleza aya hii akasema hivi: wala tahaduna ala ta'ami al-miskin, wala hamuhimizani katika kuwalisha maskini, ai la yahuddu ba'dukum ba'dha, hakuna mahimizo ya baadhi yenu kuwahimiza wengineo. Wale ambao wamewajua wana mali hawataki kutumia mali yao katika njia za kheri. Hapa panahusia si kwa mtu mwenye mali tu, hata mtu asiyokuwa na mali akamjua mwenye mali ana haki za watu, amwambie toa haki za watu. Wazi? Na mwenye mali mimbabi aula, kwanza aanze kutoa yeye mwenyewe, alafu akumbushe wenzake katika wale wenye mali, toeni haki za Allah, toeni haki za wenye kustahili. Al-Allama Saadi akasema hivi, ala it'ami almahawij, hamuhimizani nyinyi kwa nyinyi katika kuwalisha watu wenye haja, min alfuqarai, kama vile mafakiri, walmasakin, na maskini. Wanasema fakiri ni zaidi ya maskini, kwa sababu fakiri ni yule mtu ambaye hapati japo robo ya mahitaji yake kila siku, huyo anaitwa fakiri. Wakasema maskini ni yule mtu ambaye anapata nusu ya mahitaji yake, hajakamilisha yote, nusu ya mahitaji yake anapata. Sasa fakiri ni mtu mwenye haja zaidi kuliko maskini, ndio maana hata aya ya zaka Allah asema innama sadaqatu lilfuqara, kaanza na mafakiri kwanza, waanze kuangalia mafakiri. Kama mafakiri hali zao ni ngumu mno, wapo katika mazingira magumu. Akasema Al-Allama Saadi, wadhalika liajli shuh, na mnakuwa hivyo kwa sababu ya shuh. Maana neno shuh ni shiddatul bukhl, yani ni mtu ana ubakhili alafu akana utetezi na ule ubakhili wake alionao. Tabia ubakhili tunajua mtu hataki kuambiwa bakhili, hataki kujulikana bakhili. Sasa mtu kama huyu ana ubakhili alafu kana kwamba anafanya difaa ya ule ubakhili wake, kwamba sio tatizo kuwa na hali kama hii. Hii kitu inaitwa shuh. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, wattaqi shuh fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, najiepusheni sana na ususuavu kwenye ubakhili, kwa sababu huu ususuavu kwenye ubakhili uliuangamiza wale waliopita kabla yenu. Hii ni ishara kwamba kuna wakati watu wanaangamizwa kwa sababu ya kubana sana vile walivyonavyo, kuto kuwajali wastahili. Wazi? Tayeb. Akaendelea kusema Al-Alama Saadi, liajli shuh ala dunya, kwa ule ubakhili mkali mlionao katika kuibakhilia dunia, wa mahabbatiha, katika ubakhili mkali mlionao katika mapenzi makubwa ya kuipenda dunia, ashadida, yaliyokuwa makali, almutamakina, tena ambayo yamewezekana, yamekuwa na nguvu, min alqulubi, katika nyoyo zenu. Walihadha qala, na kwa ajili hiyo akasema hivi, watakuluna turatha aklan lamma, na nyinyi mnakula aturatha aklan lamma. Huyu Abdurrahman bin Nasir Saadi katika Turath yeye amesema maneno machache tu, ai almalul mukhallaf. At-turath bimaana almalu almukhallaf. Maneno kama haya pia ameyasema al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake. Zile mali ambazo zimeachwa na wale waliokufa, wamekufa wao mali zao wakaziacha, hizi nazo nyinyi taakuluna akla lamma, mnazila kwa pupa, ulaji wa fujo. Na hii ndivyo hali ilivyo, kwa sababu kiasili huyu mtu hajui mazito na machungu ambayo yamepatikana katika kuichuma imani. Yeye amekuta tu ipo tayari. Wangapi ambao wanafiwa na wazazi wao, baada ya kufiwa na wazazi wao, wazazi wao wakati wapo hai walikuwa na maisha mazuri, lakini baada ya kufa wazazi wao mali zikaanza kupukutika kidogo kidogo, mpaka baada ya miaka miwili mitatu wakawa nao ni ombaomba. Kwa nini? Wakati huu huyu baba anahangaika na hii mali, huyu mtoto alikuwa kazi yake ni kutumwa kwenda kurudi, hajui kitu gani kinafanyika katika kuikuza imani. Ghafla amekuja kuangukiwa na utajiri wa mara moja, pap, benki ana milioni 600, majumba katika kila kona Dar es Salaam, magari, hajui yaendeshe vipi, na bado umri wake ni mdogo. Anachokijua yeye ni kujifakarisha katika jamii yake anayoishi kwamba yeye sasa ndio. Kwa hiyo kama ni kubadilisha wanawake atabadilisha wanawake, kama kumbi za disco zote atazijua, kwa sababu anaona pesa ipo na anadhani ipo.
Kwa vile baba yake amekuta ameacha pesa nyingi benki, akadhani kwamba zile zinavyokaa zinaingia tu kule benki kwenye akiba, kumbe anavyotumia zinakwisha zinakwisha, mwisho wake hakuna kitu. Takuluna turatha aklan lamma. Anasema al-Allama Saadi, ai almalu almukhallaf, mnatumia mali zilizoachwa, aklan lamma ai saria, mnakula ulaji wa fujo, la tubquna ala shay'in minhu, hamuachi kitu kidogo katika hiyo mali. Mmejalia kwamba nyinyi kwa sababu mmeshakuwa wastahiki, basi mnatumia kwa vurugu vurugu, kwa fujo fujo, kwa sababu kipo. Al-Alamatu Ibn Uthaymeen yeye ana mtazamo tofauti na huu. Tumesema kauli hii ya at-turath kwa maana kwamba vile mnavyorithi. Al-Alama Saadi amepita kwa maana hii ya mirathi, Al-Imam Ibn Kathiri na amepita kwa maana hiyo hiyo ya mirathi, lakini Al-Alama Ibn Uthaymeen yeye ana maneno mtazamo mwingine kinyume na huu. Yeye anasema hivi: at-turathu ma yuwarithuhu Allahu al-abda min al-mal, ni kile ambacho anammilikisha Allah mja katika mali. Sawaun warathahu an mayitin, yawezekana ikawa amerithi mali hiyo kutoka kwa aliyekufa, au baa washtara wa kasab, au alikuwa amefanya biashara, aliuza akanunua, alafu akapata chumo. Hii nayo Ibn Uthaymeen ameita turathi. Umeelewana vizuri? Naam. Sasa kwa maana hii hapa turathi hapa itakuwa vipi? Kile ambacho Allah amekumilikisha unakitumia vibaya, haujali haki za wastahiki. Wakija wastahiki utawatolea ahadi nyingi na utawanyima, lakini wewe unapotumia haujali. Na wallahi, fanyeni uchunguzi katika maisha wenye nacho. Anakuja maskini mwenye shida shilingi 20,000, sikiliza maneno atakavyompa, halafu mwisho kajitahidi sana, kajivuta sana, anaambia sasa, bwana, kutokana na hali zilivyo, mimi bwana nitatoa shilingi 5,000, nyingine hebu tafuta kwa watu wengine. Baada ya maneno mengi sana, huyu huyu amefanya jambo hili, supu yake asubuhi anaenda kunywa supu ya asubuhi tu, anaenda kunywa supu ya 8,000, 10,000, 12,000, supu tu. Umeelewa vizuri? Upande huu ukimuuliza, bwana, mbona atumia hivi hapo kwenye kutoa? Anasema Allah anapenda akimneemesha mja wake ionekane athari ya neema. Umeona? Umeona namna zinavyotumika dalili, naona zinavyopelekwa sehemu zisizokuwa stahiki. Miongoni mwa kuonyesha neema ya Mola wako ni kutumia katika njia stahiki. Kama kuna watu wenye haja, kuwapa wenye haja. Salafu saleh walivyokuwa walikuwa wanatumia zaidi kwenye kutoa kuliko kutumia kwenye nafsi, kwa sababu wanachokitoa ndo cha kwao. Kile wanachokitumia kwenye nafsi zao kile sio cha kwao. Tunafahamu? Kile unakitumia kimekwisha. Ama unapotoa katika njia ya Allah, kile ndo kinabaki na unaenda kukikuta mbele ya Allah. Walbaqiyatu as-salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Umeelewana vizuri? Na vile vyenye kubaki vilivyokuwa vimefanywa kwa njia nzuri, hivyo ndio vyenye thawabu bora mbele ya Mola wako. Kwa hiyo wao walikuwa wanazingatia kile unachokitoa fi sabilillah, kile ndio cha kwako. Nimekuja hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha yenye maana hii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, kile tulichokitoa kile ndio cha kwetu, ama hiki tulichokibakisha sio cha kwetu. Kilichobaki Allah akikadiria leo unakufa, kinakuwa ni haki ya warithi. Hivi wanaporithi warithi, wewe unanufaika kitu fulani? Ni mujarrad almauti, umekusha kufa, roho imetoka. Wale wanaporithi, wale waliorithi, ile kurithi kwao, wewe unanufaika kitu fulani? Tayari inakuwa ni haki yao, na wao wana haki ya kutumia vile unavyoona wao, pamoja na kwamba watakuwa na masuul mbele ya Allah katika utumiaji. Baada ya hapo akasema Imamu Ibn Uthaymeen, au kharaja ila albarri, au mtu huyu akawa ametoka akaenda zake mwituni, wa ata bima yaati bihi, akawa amerudi na vile anavyorudi navyo kutoka mwituni, min ushbi wa hatabi, kama amerudi na mimea fulani ya majani majani, au amerudi na kuni, wa ghairi dhalik, au amerudi na vinginevyo kinyume cha hivyo. Faturathi ma yarithuhu al-insan, Maana ya mirathi hapa anasema Allah watakuluna turatha, maana turathi hapa ni kile ambacho anakimiliki mwanadamu, au ma yuwarithuhu Allahu al-insana min almali, au kile ambacho Allah anammilikisha mwanadamu katika mali. Fa inna bani adam yaakulunahu aklan lamma, hakika ya wanadamu vitu kama hivi huwa wanakula katika ulaji wa pupa sana, ulaji wa fujo sana. Akasema lakin al-imanu lahu muatharatu, isipokuwa desturi ya imani huwa inaonyesha muujiza wake, desturi ya imani inaonyesha taathira yake, kwa sababu hali kama hii na mtu muumini ukawaweka hapa, huyu mtu ndio msimulia na mtu muumini, basi utagundua tofauti kubwa kabisa baina ya watu wawili. Kwa vipi? Muumini ni kama huyu ambaye tumemueleza hapa, yeye anazingatia cha kwake ni kile ambacho amekitoa katika njia za kheri. Kuna wakati anaibana nafsi yake kwa ajili ya kulazimisha kutoa katika njia za kheri, ajidhibiti nyumbani, matumizi yale lazima anabana, kwa sababu anajua hiki ninachokitoa ndio kitakachonisaidia. Huyu ni muumini. Lakini asiyokuwa muumini, hata kama atajiita Muislamu, yeye matumizi yake ya nyumbani ni mara 15 20 ya kile ambacho anakitoa, kama atatoa. Vinginevyo anaona kwamba hawa jamaa hawa wanatusumbua kwenye majumba yetu, hawakai na umaskini wao, hawasemi na njaa zao. Lugha kama hiyo natumia. Hatupumziki bwana, kila wakati hodi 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 hodi. Wallahi hii ni jeuri kubwa sana, jeuri kubwa sana. Mimi nilitoa changamoto siku moja, nilisema hivi, matajiri wote tunaona, mmoja atuambie kwamba ni nani kati yao amezaliwa amekuta mali kwao, ni nani? Bakhresa na mengi maskini wa kutupa Manji, wanamtaja Manji, wanamtaja kwamba kwao kuna hela. Wallahu aalam, sio kama alikuwa na hela kama hiyo. Mimi ninachojua alikuwa na mashamba shamba tu kule ardhi kule wapi Kongowe kule mbele, Mbagala rangi tatu kule ndani ndani, walikuwa na mashamba yao ardhi. Lakini ukiangalia wakina Olikong, utajiri umeanzia kwao wao wenyewe, na kabla hapo walikuwa na hali ngumu. Ukiangalia kina Bakhresa, fundi viatu pale Kariakoo, kwa kushona viatu kama kila ukimtaja wa shopping center, mimi nimecheza nao mpira Songea, katika Waarabu maskini Songea ni wao, sielewa vizuri, katika Waarabu maskini Songea ni wao. Lakini leo ukitaja Waarabu 10 matajiri Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla, huwatoi wao, shindana kwenye majimeli na nini. Sasa hali kama hii, mbona unajibu fedhuli? Wewe unasema kwamba wanatusumbua hawa watu hawakai makwao. Hivi nyinyi kabla ya kuwa na hali hii, nyinyi mlikuwa hamwendi majumbani kwa watu mnagonga? Tunatofautiana tu kaifia. Huyu anagonga kwa mtindo huyu huu na huyu anagonga kwa mtindo huu. Lakini wote tulikuwa omba omba kabla ya hapa. Kadhalikum kuntum min qablu famanna Allahu alaykum, hivi ndivyo mlivyokuwa kabla ya hapa, basi Allah akawaneemesheni. Kuna dhahira nyingine ya khatira hao wenye mali ambayo inawakumba katika zama hizi. Baada ya kuona ile tabu ya maskini maskini maskini, wakawachagua watu usoni kwao, wakawajalia kwamba wale maskini wakija watakutana na hawa. Wao wakawa wanatoa mafungu, wanawakabidhi nani? Wale watu nao waliokabidhiwa mafungu hayo, baada ya kuwa walikuwa wana nyumba za kupanga, wakawa wanamiliki majumba Kariakoo. Na wale wako jichanganye, umepata munasaba wenye document ya kusaidiwa, basi ukienda kuwapelekea wewe watakuzungusha miezi mitatu, nenda rudi nenda rudi, tunakata tamaa. Fuatilia na Allah kukunjulia ujue kweli hali ile ilikwenda vipi. Zile dokumenti zilishapelekwa na fungu lilishatoka, lakini lilitoka likuja kwako, lilikwenda kwao wao, mababu wao wa matajiri. Hivi hawa nao wanadhani kwamba haya atakwenda atakwisha bure tu, hayana masuli mbele ya Allah. Wamejenga majumba ya heshima, wakawa wamejiingiza kwenye kundi la wamiliki majumba, wakaona ni sifa hiyo. Kesho na kesho kutwa wanakufa, masuli atakuwa kwao, na wale watakao kuwa wanawarithi hawana chochote watakachokuwa na masuli nacho. Muda wa kuwa hawajui baba yao alichuma vipi, muda wa kuwa hawajui. Lakini wakiwa wanajua kwamba baba yao alidhulumu, ile haki haifai kurithi. Watafute waliodhulumiwa warudishiwe haki yao.
Umeipata fikhi nani kabichi?
Hapo kama hizi lakini hapo.
Waja wa Allah wapo kufunga kabisa mlango wote sasa. Sawa? Naam. Baada hapa akasema al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa amma al-mal, ama hiyo mali yenyewe, faqal, Allah akasema watuhibbuna al-mala hubban jamma, na hizo mali zenyewe mnazipenda mapenzi makubwa mno. Yani hapa hubban jamma ilikuwa ni hubban, watuhibbuna al-mala hubba, ilikuwa inatosha kuashiria mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwenye mali, lakini akatia taukidi kwa kusema hubban, sio hubba tu, ni jamma, ni mapenzi yaliyochupa mipaka katika kupenda mali. Kwani wewe unadhani tasarufati hizi wanazozifanya natija ya nini kama sio ni natija ya kupenda mali? Akikaa kidogo anaangalia kilichopo, anaona sasa hivi mambo yanakuwa mazuri. Kutoka kwenye kuwa na kumiliki kwa mwezi milioni 3, unaingiza kwa mwezi milioni 3, sasa hivi kwa mwezi inawezekana ingia milioni 9, mambo yanakwenda vizuri. Sasa ngoja niongeze juhudi, ifikapo miezi 6 ijayo niwe na maingizo kama milioni 12, milioni 20 hivi. Sawa jamani? Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika mlango huu ana maneno anasema hivi: ma mala ibnu adam wi'aa ash-sharri min batnihi, hakujaza mwanadamu fuko la shari kama vile tumbo lake. Watu wanahangaika kwa sababu tu kutaka kula anachokitaka, kutumia anachokitaka. Pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mlango huu akatoa tahadhari pia. Wazi ya ikhwan. Akamzungumzia mwanadamu katika kupenda kwake kule mali. Akasema wala yamlau fahu illa tarab. Lau kana libni adam wadiyan, ingekuwa mwanadamu anamiliki jangwa moja la dhahabu na mali za hazina za kidunia kubwa, na tamanna an yakuna lahu wadiyan, angetamani aongezewe jangwa la pili au na majangwa, na akipata la pili anataka la tatu. Hapa Mtume akasema wala yamlau fahu illa turab, hakuna kitakachojaza mdomo wake kule kuhaha aliko nako mwanadamu, hakuna kitakachoweza kumdhibiti illa turab, isipokuwa mchanga wa kaburini. Wayatubu Allahu ala man tab, Allah humsamehe yule mwenye kutubu akarejea kwake akatengeneza matendo yake. Kwa pamoja hapo anasema Ibn Uthaymeen, ai aliposema hubban jamma, jamma maana yake adhiman, mapenzi makubwa sana. Wa hadha, na mtazamo huu, huwa tabi'atul insan, ndiyo maumbile ya mwanadamu, hivi ndivyo alivyoumbwa mwanadamu. Lakin al-imanu lahu muatharatuhu, akaendelea kusisitiza kwamba imani ina muujiza wake. Kad yakunu al-insanu biimanihi, anaweza akawa mwanadamu muumini kwa ile imani yake alionayo, la yahtamu bilmali wa in jaahu shakara Allah alayhi, huwa hana ihtimamu na mali. Ikitokea Allah amempa, basi huwa anamshukuru Allah kwa kule kupata mali, alafu wa adda ma yajibu, huwa anatekeleza yale ambayo amewajibishiwa katika mali ile. Wa in dhahaba, ikiwa mali ile imeondoka, la yahtamu bihi, hapati humumu za nafsi, hapati maumivu ya nafsi. Lakin tabi'atu al-insan, isipokuwa desturi ya kimaumbile ya mwanadamu, min haithu huwa, kwa kumzingatia hali aliyonayo, kama wasafahu Allahu azza wa jalla fi hataini al-ayataini, desturi yake aliyonayo ni kama alivyoelezewa na Allah mtukufu katika aya hizi mbili. Innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa na desturi ya kuhaha. Hii hala ni ile hali ya mbwa anapotoa ulimi wake. Unaona? Hii ndio Allah amesema mwanadamu ameumbwa na hali kama hii. Ana haha kama hivyo kwa ajili ya kutafuta kukimbizana na kila anachokitaka. Idha massahu sharru jazua, akipatwa na shari basi anapatwa na jaza. Jaza ni kukata tamaa. Sawa? Akipatwa na shari. Wa idha massahu alkhairu manua. Hii ndio tabiatul insan. Akipatwa na kheri mali basi ni bingwa kuzuia, atoi ngumu. Na Allah akasema wa minhum man ahada Allah, wapo miongoni mwao wale ambao walimpa ahadi Allah, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Allah akitupa katika mali zake alizonazo, tukawa na sisi ni katika wale wenye mali, tutatoa sadaka na tutakuwa katika watu wema. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, Allah alipowapa tu akafanya bakhili. Tayib ya ikhwan, hivi haya maneno Allah anapotusimulia kama hivi, lengo lake ni
Wale mazingatio
ni story tu, masimulizi tu, ni lazima watu wakumbuke. Alafu mtu mwenye akili ni yule ambaye wenzake kionjo huona ameshajua hapa nikipita nitadondoka, unalazimisha pia kupita. Nukta nyingine ya msingi katika hili, mtu ambaye ana haha katika kutafuta anachokitafuta, basi Allah huwa anampa mtihani juu ya kitu hicho, hata kama atapata. Lakini yule mtu ambaye ametulia, anafanya mambo yake katika hali ya kawaida, anachunga mipaka, basi huyu akipewa huwa msaada wa Allah unakuwa juu yake. Tumeelewana? Anasema Al-Allama As-Sa'di rahimahullah, Allah anasema bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, bali nyinyi mmekuwa mmeathiri, mmependelea zaidi maisha ya dunia. Wal akhiratu, lakini akhira khairun, ni bora zaidi, wa abqa, na ni yenye kudumu. Pia akasema Allah anasema kalla, sivyo hivyo mnavyofanya wanadamu, bal tuhibbuna al-ajila, ninyi mmejenga mapenzi yenu kiasi kikubwa sana katika hii ajila, kinachopita kwa haraka. Dunia imeitwa nini? Ajila, ni kitu kinachopita kwa kasi, kinaondoka. Lakini kwa tabiatul insani, anapojihisi kapewa miaka 60, 70, 80, anaona do, mimi nimependelewa kweli. Sheria haitambui hivi, anaita ni ajila, kitu kinapita haraka haraka kinaondoka. Sawa. Watadharuna al-akhirah, alafu mnaacha, mnaisahau akhira yenu. Wazi? Naam.
Hapa kuna alhayata dunia mtaji
Bal tu'thiruna, mnapendelea zaidi. Ithari, ithari maana neno ithari, kuna vitu viwili sawa, ukawa umemili sana kwenye kitu kimoja, hii ndio inaitwa ithari. Kwa hiyo bal tu'thiruna alhayata dunya, mna maisha mawili nyinyi ya kuishi, mna maisha ya dunia na mna maisha ya akhera. Nyinyi mmemili moja kwa moja kwenye maisha ya dunia, sawa. Naam. Akasema al-Allama Saadi, kalla, sivyo hivyo mnavyofanya. Ai laisa kullu ma ahbabtum min al-amwali, hali haikuwa kwa kila kile mnachokipenda katika mali, watanafastum fihi, mkawa mnashindana katika mali hizo, min alladhati, katika hizi ladha za kidunia, bibaqin lakum, mkadhani kwamba vitu vitabakia milele na milele milele. Bal amamakum, isipokuwa mbele yenu, yaumun adhim, kuna siku nzito, wa haulun jasim, na kuna vitisho vikali katika siku hiyo. Tudaku fihi al-ardu, ndani ya siku hiyo ardhi itavunjwa vipande vipande, waljibalu, na majabali pia yatapewa amri yaondoke katika maeneo yake, sawa. Naam. Watara aljibala jamida, sawa, wa hiya tamurru marra sahab, mtaona majabali ya makali siku hiyo yanapita kama mpito wa nini, wa mawingu. Tuelewana vizuri? Naam. Nyinyi ndugu zangu katika imani, najua katika vitu ambavyo vinamharibu sana mwanadamu, taswifu. Amejengeka katika sura taswifu. Anapofanya, anaposema ita ita ita, hii inamsaulisha kabisa akhera, kwa sababu ita si baada, mbele yako kuna umauti. Hivi ukishasema itakuwa, nitajenga nyumba, nitanunua gari, nita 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 nita, mauti yana nafasi gani?
huyo nafasi.
Ukishafikia hapo, ina maana mauti hayana nafasi. Ukishafikia kuto kukumbuka mauti, basi utafanya unalotaka, lakini hakika musallama isiyokuwa na shaka, umauti upo, na baada ya umauti kuna maisha kaburini.
Baada ya maisha kaburini kuna maisha ya akhira. Hiyo akhira hiyo itakapotokea ni haya maelezo ambayo anatoa al-Imam au al-Allama As-Sa'di. Anaanza kuelezea kwanza kabisa siku hiyo kuna haulun jasimun, kuna vitisho vizito. Tudaku al-aya tudaku fihi al-ard, ardhi itapasuliwa pasuliwa vipande vipande. Pia waljibalu, na majabali yataondolewa yatembee, wama alaiha, na vile vilivyopo juu ya mgongo wa ardhi, hatta tuj'al, mpaka itajaliwa ardhi hii ni qaa. Maana neno qaa ni sahani jeupe, sahani kubwa lililokuwa wazi. Fashubiha bihi al-ardh, ikafananishwa kama hii ilivyokuwa qaa, eneo la wazi lililokuwa jeupe, ardhi itakuwa siku hiyo hivyo. Si mnaona jamani kwamba kuna miinuko, kuna mabonde. Watu wa mjini kule Posta, Kariakoo, Jangwani kwao ni mabondeni, si ndio? Maeneo ya Kinondoni huku chini huku ni mabondeni. Siku hiyo hakutakuwa na mabonde. Ardhi utaiona qa'an, ni imekuwa tambarale, tena safafa nyeupe. Ukiwa kule unaona mpaka mwisho wa macho yako. Wazi? Miinuko na minamu hakuna tena. Akasema Al-Allama Saadi, la iwaja fihi, hakuna kona kona. Unaona sasa hivi hapo kutoka hapa kuna kona kuingia. Siku hiyo hakuna kona, uwanja wote utakuwa mweupe, kwa sababu hii kona hapo unaiona imetokana na majengo. Majengo akaweka barabara, ukitoka hapo na kata kona unaingia pale, sio? Hakutakuwa na nyumba siku hiyo. Ardhi yote kwanza itanyanyuliwa iwe level moja, na baada ya kunyanyuliwa level moja, la iwaja fihi, hakutakuwa na kona kona, pote pameka tambarare, sawa? Wala amta, wala mabonde na miinuko, hakutakuwa na hali hii. Ni aya Al-Allama Saadi hapa amefanya iktibasi, ni aya iliyopo ndani ya suratu Taha kama sura ya 116 kitu kama hicho. Tumeelewana vizuri? Anasema Allah tabaraka wa taala, wayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Sawa? Ay naam. Mwisho akasema wahanatil wujuhu lilhayy alqayyum. Siku hiyo nyuso zote zitadhalilika kwa yule mwenye uhai wa kudumu. Fala tasma'u illa hamsa, hata sauti za watu utasikia, utasikia ile minong'ono, sauti hamna. Yaumaidhin, siku hiyo, yattabi'una ad-da'iya la iwaja lahu, watu watamfuata mlinganiaji mmoja atakayepiga ukelele, la iwaja lahu, sauti hiyo haina upogotende, imenyoka. Tunaona vizuri? Tayib, mali umeichuma, ufasiki umeufanya, kila ulichokifanya, siku hiyo ndio kazi ya kuyakimbia yale matendo yako hiyo. Na shughuli kabla hapo inaanzia wapi? Inaanzia kaburini. Kabla hapo shughuli inaanzia wapi? Kaburini. Sasa imekuja hadithi katika Musnad wa Imam Ahmad na ametaja Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake. Imekuja katika fariki ya kwanza dhaifu na fariki ya pili sahihi. Anasema al-Imam Ibn Kathiri katika kuelezea hali itakavyokuwa siku hiyo kwa maneno haya. Ya subhanallah. Naam, athari inasema hivi. Njia ya kwanza imepitia kwa Imam Ahmad katika musnad wake, na njia ya pili katika musnad huo huo kupitia kwa mtu anaitwa Buhairu ibn Sa'di na njia hii ya pili ndio sahihi. Anasema kana min ashabi rasulillah, kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad ibn Abi Umaira, naye alikuwa ni katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, anasema lau anna abdan, laiti kama mja kharra ala wajhihi min yaumi wulida ila an yamut, laiti kama mwanadamu angeporomoka kifudifudi katika uso wake kuanzia siku ile aliyozaliwa mpaka siku anayokufa, haraman, hali ya kuwa ni kikongwe, mzee, mtu mzima sana, akawa fi taati llahi, akawa muda wote ameporomoka kifudifudi, anasujudu tokea akazaliwa katoka tumboni kwa mama yake mpaka siku amekuwa kikongwe, ajua na mauti akiwa ni mtu mzima, katika taa ya Allah, la yahqirahu yauma alqiyama, bado angedharau matendo hayo siku ya Kiyama. Kwa nini? Wala wadda an yuradda, angetamani arejeshe tena duniani, kaima yazdadu min alajri wathawab, ili aje azidishe matendo atakayompa malipo mema na thawabu njema, sawa, apandishe daraja yake. Hali hii inatokea siku gani? Siku ya Kiyama. Huyu mtu toka ameumbwa mpaka anakufa mtu mzima kikongwe, alipotoka tumboni kwa mama yake tu ameangukia paji lake la uso kwenye sijida, amekaa kwenye sijida hapo mpaka anasikia mtu mzima kikongwe. Siku ya Kiyama angetamani naye arudishwe tena duniani ili aje atende matendo mema. Unaona vizuri? Kwa nini? Kwa sababu siku hiyo nyoyo zitapata yakini ya yale yote ambayo yalikuwa yanaelezwa, na utakapopata yakini utaanza rabbi rji'un, ewe Allah Mola wangu nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima tarak, huenda mimi nikaenda tena duniani nikatenda matendo mema katika yale niliyoacha. Kabla hivyo hivyo, innaha kalimatun huwa qailuha, haya ni maneno ameropoka tu mwenyewe, wala ajui muktadha wake ni nini. Wa min waraihi, baada ya kufa kwake huku, barzakhun ila yaumi yub'athun, anakwenda maisha ya kaburini mpaka siku ya kufufuliwa. Katika Suratul Mu'minun Allah amesema hivi, hadha mwisho wa Suratul Mu'minun. Wazi ya ikhwan. Sasa hii ni yakini. Yakini hii ataipata mwanadamu pale alipotoka na roho tu kwanza, alafu itakuwa ni hali nzito siku ya Kiyama. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alikuwa anaomba dua na Allah akainukuu dua hiyo katika sura Shuara. Allah anamnukuu Ibrahim akisema, wala tukhzini yauma yub'athun, Allah usinifedheheshe nikadhalilika mimi siku watu watakapofufuliwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo mtu atanufaika na mali yake wala watoto wake ila yule aliyokwenda kwa Allah na moyo uliokuwa salama. Wadhi ya ikhwan. Tayeb. Sasa hapa Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir Saadi anasema wayajiu Allahu, na atakuja Allah siku hiyo, lifasli alqadai baina ibadihi, kwa ajili ya kuja kupambanua hukumu baina ya waja wake. Fi dhulalin min alghamam, Allah atakuja akiwa na kipande cha kivuli cha mawingu. Haina maana kwamba mawingu haya ambayo ametaja Allah yatakuwa labda na ile sura, kwa sababu dunia na vilivyomo, maana ndani yake kuna mbingu, sio? Ikitupwa katika arshi ni kama kijishilingi kilichotupwa katika ardhi fulani, ardhi tambalale pana, sawa? Sasa kwa nini hapa Allah anakuja fi dhulalin min alghamami wal malaika, akiwa na malaika wake? Hii ni hali ambayo inafanana na ujaji wake yeye Allah siku ya Kiyama. Kaifia yake wallahu a'lamu itakuwa vipi? Umeelewana vizuri? Naam. Akasema al-Allama Saadi, watajiu almalaikatu alkiram, na watakuja malaika wa Allah watukufu, ahlu samawati kullihim, wakaazi wa mbinguni katika malaika wote. Na Ibn Uthaymeen ameleta faida hapo, ameleta faida. Aya hiyo imetamkwa kwa alif na lam katika malaika, akasema alif na lamu hiyo inafidisha istighraq. Kwa hiyo hapa kutafsiri kwamba watakuja malaika wote wa Allah, tumezalisha faida hiyo kwa sababu neno malaika limekuja kwa alifu na lam, kwamba kila yule ambaye anastahili kuitwa malaika naye amekusudiwa hapo, naye atakuja.
Sawa? Naam. Watakapokuja malaika wakati huo, safan safa, wakiwa wamepanga safu baada ya safu, ai safan baada safin, kullu samain yajiu malaikatuha safa, kila mbingu wale malaika wanaokaa kwenye mbingu hiyo watakuja wakiwa wamepanga safu kwa safu. Yuhituna biman dunahum, watakuwa wanawazunguka wale waliopo maeneo yale, min alkhalqi, katika viumbe. Wa hadhihi sufuf sufufu lkhushu'i wa dhulli lilmaliki aljabbar. Safu hizi ni safu za unyenyekevu, ni safu za udhalili kwa ajili ya kumdhalilikia almaliku aljabbar, mfalme mwenye nguvu, Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa anasema al-Allamatu Ibn Uthaymeen katika kuelezea aya hizi akasema hivi: kalla, sivyo hivyo mwanadamu, kwa nini anapupa na dunia hivi? Hajui kwamba dunia hii ina mwisho? Sivyo hivyo mwanadamu, kwa nini anapupa ya kukusanya? Kwani hajui hivi anavyovikusanya vina masuuli, vinakuja kuulizwa? Sivyo hivyo mwanadamu, kwa nini anasusua moyo wake kwa wale wanaokuja kuhitaji? Kwani hajui hivi ambavyo anavibania ndiyo manufaa yake siku ya Kiyama? Kwa sababu ameghafilika mwanadamu. Idha dukatil ardhu dakkan dakka, ardhi hii itakapopasuliwa ikawa ni vipande vipande. Katika nukta hii Allah anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha. Akaweka taswira iliyokuwa ya kukurubisha moyo wako katika kumnyenyekea Mola wako. Hivi jambo gani ambalo tunalifanya hatuna uhusiano na ardhi? Kitanda chako unacholalia muda ule unasema siko kwenye ardhi, kimeshikwa na nini? Kinaning'inia hewani. Unatengeneza matendegu yale kwa ajili ya kushikia nini? Kushika ardhini, ili uonekane umekaa juu juu. Kila sehemu ambayo mwanadamu anahangaika nayo ina mchango wa ardhi. Ukisema mimi nipo angani kwenye ndege, lakini ndege imetoka na itatua hapa. Ikileta dharuba tu katika maeneo ya mbali, kwenye bahari za mbali, ikawa inaashiria inakwenda kutoa kwenye maji, ukaambiwa sasa ndege yenu inakwenda kutoa kwenye maji, umeona kwaje? Waka, unajua sasa hivi umauti umekuja, bado unapenda ardhi. Ardhi ni sehemu muhimu sana ambayo Allah amemneemesha mwanadamu kuitumia. Hii ardhi ni silaha, hii ardhi ni silaha kwa Allah. Anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, ardhi itakapotikiswa mtikisiko wake, wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itakapotoa vile ilivyovihifadhi katika tumbo lake, wa qala al-insanu ma laha, kama ya kwake vile. Ina nini leo ardhi? Ina nini ya kwako? Mwenyewe ameshaiamrisha mwenye yake. Sisi tunaona vizuri. Pia Allah tabaraka wa taala ameitumia ardhi kama ni silaha, akasema fakasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamzamisha Karun pamoja na nyumba yake katika ardhi, ikawa badala ni sehemu ya kuneemeka mwanadamu, ndani yake akawa analima, anapata mazao, anakula katika ardhi hiyo, akawa anafanya mambo mbalimbali. Siku hiyo ikawa imegeuka kuwa ni adhabu. Fakasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamzamisha yeye pamoja na nyumba yake katika mgongo wa ardhi, kama alivyosema Allah katika suratu Al-Qasas. Sasa hapa Allah anatuambia kalla, hivyo hivyo wanadamu, idha dukkatil ardu dakkan dakka, ardhi itakapopasuliwa vipande vipande. Sasa hapa ndugu zanguni, kuna qada'u baina al-khusum, nalikumbuka hilo. Kutakuwa kuna malipo baina ya wale waliodhulumiana. Watu madhalim wao wanafanya, wanaona kwamba wana nguvu, wana uwezo, lakini hapo patakuwa pana sehemu ya kisasi, na siku hiyo khalaiki wote wapo na watu wanashuhudia, lakini kila mmoja siku hiyo, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo lenye kumtosheleza yeye mwenyewe. Tuelewana vizuri hapo. Itapasuliwa ardhi vipande kwa vipande. Wajaa rabbuka, na atakuja Allah mola wako, wal malaku, na malaika, safan safa, wakiwa wamepanga safu baada ya safu. Wajia, na italetwa yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, bi jahannam, moto wa jahannam. Yaumaidhin yatadhakkaru linsan, Siku hiyo ndio ambayo mwanadamu atakumbuka. Wa anna lahu dhikra, basi na huo ukumbusho utamsaidia nini wakati huo majuto ni mjukuu? Sawa ya ikhwan, anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, yadhkuru llahu au yudhakiru llahu subhanahu wa ta'ala an-nas, Allah anawakumbusha watu yaumul qiyama, kutokana na siku hii ya Kiyama, idha dukkatil ardu dakkan dakkan, pale ardhi itakapopasuliwa vipande vipande, hatta la tura fiha iwajan wala amta, mpaka haitaonekana katika mgongo wa ardhi upogotende, kuyumba yumba katika ardhi, wala amta, wala mabonde na miinuko. Tudaku ljibalu, majabali pia nayo yatapasuliwa, wala binau, hakutakuwa na majengo, wala ashjaru, wala hakutakuwa na miti. Tumaddu lardhu kamaddi ladim, ardhi nayo itakunjuliwa kama vile inavyokunjuliwa ngozi. Mnyama anapochinjwa, wanaotaka kunufaika na ile ngozi wanafanyaje? Wanaitandaza, eh? Naam. Amepiga mfano kwamba dunia pia, ardhi pia itakuwa imekunjuliwa kama hivyo. Yakunu nnasu alaiha fi makanin wahid, wale watu katika mgongo wa ardhi watakusanywa katika sehemu moja. Yusmi'uhum da'i, Allah atawasikilizisha ukelele. Wa yunafidhuhum albasar fi hadha alyawm, hata macho pia atayakodoa yaone ukomo wa kuona. Akasema Ibn Uthaymeen, yatadhakaru linsanu, hapo atakumbuka mwanadamu. Wa anna lahu dhikra, lakini ukumbusho huo utamsaidia nini? Yaqulu ya laitani, atalalamika ole wangu mimi, qaddamtu li hayati, ningetotanguliza matendo mema katika maisha yangu. Walakin qad fata al-awan, wakati huo itakuwa muda umekwisha kupita. Liannana fi dunya, kwa sababu sisi katika maisha ya dunia, fi majali la amali, tupo katika uwanja wa kutenda, fi zamani lmuhla, tena katika muda maalumu wenye kupita. Yumkinu lilinsani an yaktasiba limaghfiratihi, inamtosha mwanadamu kuchuma katika kutaka msamaha, au limustaqarrihi, achume kwa ajili ya sehemu yake atakayofikia akhira, kama qala mu'minu ali Firaun, kama alivyokuwa anasema muumini wa watu wa Firaun. Alikuwa anawaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, innama hadhihi alhayatu dunya mata'un, enyi watu wangu, hakika si vinginevyo haya maisha ya dunia ni starehe ya muda mchache. Wa inna al-akhirata hiya darul qarar, na akhira ndiyo nyumba ya kutulizana. Kwa vipi sasa mnatupia kile ambacho kinapita mkasahau kile ambacho mtaenda kukaa milele na milele? Mmoja wa wanazuoni katika salafu saleh aliulizwa, kwa nini sisi tunachukia mauti? Kwa nini sisi binadamu tunachukia mauti? Akasema, liannakum banaitum dunyakum wa akhrajtum ukhrakum, nyinyi mnachukia mauti kwa sababu mmejenga dunia yenu halafu mmebomoa akhira yenu. Fatakrahuna alintilaqu, nyinyi mkawa mnachukia alintilaqa min alkharabi ila alumrani, mnachukia kutoka mnachukia kuelekea kwenye alkharabu, kile mlichokibomoa, ila alumrani, mnakimbilia kwenye kile mlichokijenga. Kwa namna hiyo ndio maana mnachukia umauti. Umauti unakupelekea kule uliko kubomoa na unakutoa huku uliko kujenga. Hiyo ndio sababu ya kuchukia mauti. Ama kwa yule mtu ambaye ameijenga akhira yake akafanyia kazi mafundisho ya dini na bishara zikaja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu ambaye atakuwa amefanya ibada kadhaa, anajenga nyumba kadhaa peponi katika bishara mbalimbali zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewana vizuri? Mtu ambaye atakuwa anafunga basi ana mlango maalum unaitwa nini? Rayyan. Ataambiwa ingie katika mlango huo. Yule mtu ambaye alikuwa ametia udhu alafu akasoma dua baada ya udhu, ashhadu an la ilaha illa Allah, baada ya kumaliza hivyo mpaka mwisho wa dua, anaambiwa ingia katika milango 8 ya pepo unaotaka, na adila nyingine katika mlango huu. Tuelewana vizuri? Naam, hawa wamejenga akhira yao, hawatakuwa na hofu ya kuondoka duniani. Kwa hivyo katika kauli hii ya Allah tabaraka wa taala, watalalamika wanadamu siku hiyo, wakawa wanasema ya laitani qaddamtu lihayati, Mimi ninajuta laiti kama ningetanguliza matendo mema kwa ajili ya maisha yangu. Akasema al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir Saadi baada ya kueleza wajia yaumaidhin bi jahannam, siku hiyo utakuja moto wa jahannam, taquduha almalaikatu bisalasil, watakuwa wanaukokota moto huo malaika kwa minyororo. Yamekuja riwaya katika Sahihi Muslim, malaika hao ni malaika 70,000. Malaika ngapi? 70,000. Imekuja riwaya ndani ya Sahihi Muslim, anasema al-Imamu Muslim sanadi yake mpaka kwa Abdullah ibn Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yu'ta bi jahannam, utaletwa moto wa jahannam, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, laha 70,000 zimam, moto huo wa jahannam umepigwa kamba 70,000. Kuna kamba ngapi? 70,000. Kamba hizo za kuvutia moto huo ni 70,000. Akasema pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maa kulli zimami, katika kila kamba moja miongoni mwa kamba zile 70,000, malakun yajurunaha, kuna malaika anaivuta hiyo jahannam. Kwa kama kamba ni 70,000, malaika nao watakuwa ngapi? 70,000. Tumeelewana eh? Kwa hivyo akasema al-Imam Abdurrahman ibn Nasir Saadi, fa idha waqa'at hadhihi al-umuru, yatakapotokea matukio kama haya, yaumaidhin yatadhakkaru al-insan, siku hiyo atakumbuka mwanadamu ma qaddamahu min khairin wa min sharri, yale aliyoyatanguliza katika matendo ya kheri na matendo ya shari, wa anna lahu dhikra, na utamnufaisha nini yeye ukumbusho huo. Mutahassiran faqad qamat awanuha, zitakuwa zimekusha simama zile zama za kutenda hayo matendo mema zimekoma. Wa dhahaba zamanuha, na pia nyakati zake za kutenda matendo hayo zitakuwa zimeondoka.
Husna kad
Naam, pata eh? Naam, tamko hilo ni bora zaidi. Pata itakuwa imepita. Yaqulu, atasema mwanadamu mutahassiran, kwa kujuta, ala ma farrata fi jambillah, kwa yale aliyochupa mipaka katika upande wa sheria za Allah. Ya laitani qaddamtu li hayati, ninajuta mimi leo, laiti kama ningetengeneza matendo mema kwa ajili ya uhai wangu wa kudumu, ai li hayati albaqiya, kwa ajili ya uhai wangu utakaobaki wa akhira, adaima, wenye kudumu, amalan saliha, ningekuwa nimetanguliza matendo mema yangenisaidia leo hii, kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu katika aya nyingine, yaqulu ya laitani, atasema mwanadamu siku hiyo, maangamivu makubwa juu yangu, ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ninajuta laiti kama ningechukua njia ya mtume kuwa ndio njia yangu ya kupita. Ya wailata, nimekwisha kuangamia mimi leo. Laitani, ninajuta mimi, lam attakhidh fulana khalila, lau ningekumbuka nisingemfanya fulani kuwa ndio kipenzi changu. Akasema al-Allama Saadi, wa fi hadha dalilun ala anna al-haya, katika aya hii kuna dalili kwamba maisha ya dunia allati yanbaghi as-sa'i fi kamaliha, ambayo yanahitaji mtu kuwa na pupa katika kuyakamilisha, wa tahsiliha, na kuyapata maisha hayo, wa kamalia, na kuyakamilisha, wa fi tatmimi ladhatiha, na katika kutimiza ladha zake, hiya alhayatu fi dari alqarar. Ayafanye haya yote kwa ajili ya kuhangaikia maisha ya nyumba ya kudumu, sio kwa ajili ya kuhangaikia maisha ya nyumba ya kupita. Fa innaha darul khuldi wal baqa, kwa sababu nyumba akhira ndiyo nyumba ya milele na ndiyo nyumba ya kubaki. Umeelewana vizuri mpaka sawa? Mimi nataka tuishie hapo kwa leo. Tuishie hapo kwa leo.
Mimi na swali. Sio kuwasaidia wale ambao ni wahitaji, labda.
Lahza lahza. Pana faida ya kiakida, Ambayo ni muhimu sana tuinukuu. Ametaja al-Imam Ibn Uthaymeen katika tafsiri yake pale aliposema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Sawa, nafahamu ahlu ta'wili wa ta'til, wao hapo wametafsiri kwa maana hizi mbili. Wajaa rabbuka, wakasema hapa pana majazi, majazi yake ni majazu al-hadfi, majazu al-hadfi, na maana aya kwa wao watu wa ta'til wakasema wajaa amru rabbika, itakuja amri ya Mola wako. Na pia wakasema wa kundi la pili au tafsiri ya pili wakasema wajaat rahmatu rabbika, sawa, zitakuja nini? Rehema za Mola. Sasa hapa Ibn Uthaymeen amezungumza maneno ya msingi sana kwenye mambo yake, na akaweka kaida mutarida, kanuni ya kudumu katika masala ya asma wa sifat. Muda pale zimekuja dalili za Qur'ani zikataja uegemezo katika majina ya Allah na sifa za Allah. Wajaa rabbuka, atakuja Mola wako. Uegemezo hapo akuja upo kwa nani? Kwa Allah mwenyewe. Sasa Ibn Uthaymeen ameleta faida kubwa sana ya kiakili. Tumeelewana? Kwa kama tumekomea hapa, darasa lijalo inshallah tutaondokea kwenye aya hiyo, kama tumerudi nyuma kidogo ili tukamilishe hapo, alafu kisha tumalizie kipengele kilichobaki mirara saria. Tumeelewana? Tayeb. Naam.
Mimi nilikuwa nauliza kuhusiana na watu matajiri, hasa hao wafanyeje? Sababu kama hivyo wakiwachagua watu kwa mwenyewe, yaani sheria inataka
Sikiliza. Hili jambo la utoaji si jambo la dini. Sio? Wanaostahili kulisimamia ni nani?
watu wa dini.
Watu wa dini. Wakilihamisha jambo hili kutoka watu wa dini wakapeleka kwenye hivi vikundi. Na hapa pana tambii nyingine muhimu sana. Sisi Allah tutie nguvu, tunatakiwa kwa juhudi kubwa na kutawasali kwa Allah tabaraka wa taala tubadilishe mazingira haraka iwezekanavyo. Wakati ujao dini itakuwa katika hali ngumu sana kwa mtindo huu wa matajiri, kwa sababu wakati uliopita ilikuwa yule mwenye chake anadili na nani? Wahusika wenyewe. Kama ni maskini anatafuta maskini anawapa, unafahamu? Kama ni mafakiri anatafuta mafakiri anafanyaje? Anawapa. Kama ni mambo ya dini anawasiliana na wasomi wa dini wenyewe anawapa. Lakini mzimu huu uliotengenezwa sasa hivi, kwa maana wenye nacho wamewachagua watu fulani, wao ndio wanasimamia. Unajua kinachotokea? Wasomi wa dini wanatiwa mifukoni mwa wale kile kijikampani kilichotengenezwa na wenye mali. Umefahamu eh? Ile adabu ya kwamba huyu ni msomi wa dini, yeye anasimamia dini, tutaamali naye kwa ajili ya kumwezesha katika kusimamia dini, imeondoka sasa hivi. Wanaosimamia ni nani? Hiki kikundi kidogo kilichochaguliwa. Kwa hiyo tajiri anataka kujenga msikiti, anakwenda naye kikundi kidogo, jengeni msikiti, nasimamieni ujenzi wa msikiti. Naam, inawezekana kuna mengi yaliyotokea hapa katikati, lakini mtu mwenye kuipenda dini yake anaongozwa na elimu, haongozwi na hamasa. Sawa? Asihamasike kutokana na mazingira yaliyokuwa magumu. Wenyewe wenye dini yao wapo. Tutaelewana vizuri? Sawa. Kwa hiyo katika hali kama hii, wao inabidi wao wajue namna gani wafanye kwa njia zipi zilizokuwa salama. Tuelewa vizuri? Niliwahi kuambia neno moja baada ya kuwa nasimamia watu wenye haja na maskini, na alhamdulillah Allah alijibu jambo hili kwa ujibuji mzuri kabisa, na alhamdulillah tunataraji mbele ya Allah tutakwenda kukuta malipo mazuri kwa kubwa tulilofanya katika kusimamia haki. Kweli tulikuwa tuna watu ambao wafanya biashara walielewa mafundisho haya, wakawa wanafanya hivi ninavyosema baina yao na wasomi wa dini, kwa ajili ya wale ambao akitokea mtu kwao ana shida, ambia nendeni kwa mtu fulani kwa ajili ya kukinga ile hali ya nini, matapeli wengi. Sawa, wanakuja kwa wasomi wa dini, tunakaa nao tukithibitisha madai. Na kuna wakati kwa natumia miongoni mwenu wanafunzi, Muhammad yuko wapi? Muhammad yuko wapi? Hayupo. Kuna siku moja nimemtuma Muhammad, amekuja mtu mmoja anahitaji pango la nyumba, na huyu mtu kiasili ameenda kukutana na mfanyabiashara. Mfanyabiashara ambaye ameenda kwa Abu Musw'ab pale markazi wa Umar bin Khattab. Yule mtu akaja, na yule mfanyabiashara alipotoka tu yule mtu akanipigia simu, Anakuja mtu fulani anahitaji kadha wa kadha wa kadha, hebu muangalie kama ni mkweli au sio mkweli. Alipokuja yule bwana nikazungumza naye, nilipopata maelezo yake nikamchukua Muhammad, ni kijana Muhammad, Abu nani anaitwa Abu Fatima, Nikamwambia nenda naye bwana, alikuwa anaishi Tandale. Sawa? Kweli akaenda naye mpaka kule. Ilitokea kidogo kijidosari kidogo, sio kikubwa. Yule bwana alipofika njiani akaanza kumpanga baadhi ya maneno kwa ajili ya kunusuru ile sura kuonekana. Sawa? Basi ikawa hivyo, lakini alimuelewa lengo. Akamwambia bwana, mimi nimetumwa na nilichotumwa ni kuja kuhakiki nyumbani kwako. Haya maneno mengine nimesema. Kama wewe una uhakika kweli unahitajika pango, sitasikia kwamba mwenye nyumba yako kama ni mama au baba mwenye nyumba. Sawa? Ilikuwa ni mama. Mwenye nyumba ilikuwa ni ya mama. Yule bwana wakaenda moja kwa moja akafika pale akamwambia bwana, mimi nimetoka msikitini, huyu bwana ni muumini msikitini. Ameeleza msikitini na shida nini? Na pango. Yule mama akasema ni kweli, huyu bwana anadaiwa. Kodi yake inaisha tarehe kadhaa na ndio muda wake ushafika. Yule bwana akarudi akanifikishia ujumbe kwamba kweli anastahili. Mimi nikampigia simu yule mfanya biashara, bwana huyu mtu ni kweli, sababu nimemtuma kijana amekwenda naye mpaka nyumbani, kwa anafaa kusaidia. Hali ikawa inakwenda namna hii. Tukawa tunakwenda vizuri kabisa na tukanusuru sehemu kubwa mno. Niliwasimulieni kadhia ya msitu wa Masai kule. Chimbuko lake lilikuwa ni mwenendo huu. Amekwenda mtu anahitaji msaada, yule mtu akamwambia bwana nenda Markaz Omar. Alipokuja Markaz Omar kuelezea, alinipigia simu yule mtu mwenyewe, sio alikuja wa Masai. Alinipigia simu, bwana kuna kadhia hii na hii, nikamwambia twende wenyewe tukaangalie. Kwa hiyo tukafunga safari kutoka hapa tukaenda mpaka Vigwaza. Tukakuta ule msitu tukaangalia vizuri, halafu tukaanza kufuatilia, tukagundua ni utapeli mtupu mwanzo mpaka mwisho. Tuelewana vizuri. Ndio hali. Kwa njia ni hizi bwana. Njia za salama zipo namna hii kwa ajili ya kunusuru maafa kama haya ambayo mwisho wake atakuwa anadhalilisha dini na wala sio kunyanyua dini. Okay, eh? Naam.
Mimi katika kuwasaidia kwamba wenye kuhitaji, kama unajua la kwa mazingira nini sasa hivi kuna makosa mengi,